Nyakati za Bwana Yesu, yeye ndiye aliyekuwa anawapa chakula watu maskini na wenye njaa. Nyakati hizi watu maskini na wenye njaa ndio wanawapa chakula mitume na manabii wenye kipato kuliko wao. Ni manabii na mitume wa mchongo ambao hata Biblia ilivyotabiri. Lakini kwa kuwa tupo kwenye kizazi tajiri kwa ujinga na maskini kwa maarifa, hatuoni wala kusikia. Hii ni Mkoi TV Online.
Mkoi TV.
Yani katika changamoto ile kwa hiyo mzee siku ile, yani mpaka leo kijifanya mpaka mimi nafika hapa kwa bwana Mkoi, yani kukutana Mkoi na kukutana FM kama leo na kutoa kitu kama hichi hapa. Yule mzee bwana, mimi katika dhambi nimepata, lakini kwa yule mzee bwana, mimi mpaka leo nasemaga yule mzee bwana, ile dhambi ndio ilikuwa dhambi ambayo nahisi ilinitesa sana ile dhambi. Maana nilifanya vitu vyote lakini ile dhambi hii kitu imefanya bwana mpaka leo roho mimi inaniuma. Maana wakati ipo kwanza kabla sijaondoka pale nimechukua pikipiki. Asante ndugu mwandishi. Asante sana bwana Mkoi, bila kusahau Samio Love na Fido kunikutanisha ya leo FM hapa. Ina nafasi nishaitafuta sana kwa muda mrefu kusimulia bwana mkasangu ulionikuta katika maisha yangu. Asante sana ndugu wasikilizaji katika Radio FM, kama mtasikiliza hii ripoti ya leo. Nashukuru sana na wengine kiujumla katika FM hii. Mimi naitwa Rashid Asmani na ningependa tu vijana wanaochipukia na vijana wa leo katika maisha ya kileo tunaoishi. Mimi bwana, mimi ni muuni. Mimi ni muuni sana tena sana. Na mimi uni wangu mpaka uzeeni. Umeona? Ila katika maisha ya kileo nimepitia changamoto nyingi sana katika maisha yangu ya uni. Kwa hiyo katika maisha yangu ya kiuni nilioishi yamepelekea vitu vingi mimi kuvikosa katika maisha nilikuwa naishi. Nishakuwa muuni sana, nishafanya vitu vingi sana katika maisha yangu ya uni. Tena vingi sana. Ila katika maisha ya uni nilichojifunza, maisha ya uni na usela. Msela ni msela, unaweza kuwa msela afu ukawa mtu wa kawaida, ila muuni sio mtu. Maisha ya uni sio maisha kabisa kabisa. Mimi maisha ya uni yashapelekea mimi kukosa mke, kwa sababu maisha ya uni haya haya. Na kaa ukijua bwana muuni, yani muuni akipenda amependa. Huwezi jua kwamba muuni yani ana tabia ni ya labda kukaa sehemu kumsamisha mwanamke. Hakuna. Yani muuni akipenda amependa kweli bro. Yani muuni akipenda amependa kweli. Ndugu mwandishi, mimi katika maisha yangu ya uuni niliyofanya ilipelekea mimi kukosa mke kwa sababu ya kumpiga baba mkwe, ya kumfanyia sana usela baba mkwe, afu bila kumjua kama ni baba mkwe wangu. Nishamletea usela sana. Yaani kama nishafanya vitu vingi sana. Unaona? Katika maisha yangu ya usela ni sielewi, nikikutana naye basi hapo mimi ndio ile shida zangu hapo kila zipungue. Alafu namletea nafuta mimi yani. Yaani shamletea sana usela afu bila kujua mimi baba mkwe. Maana kipindi hicho mimi muuni kweli. Yaani mtaa mzima wenyewe anaelewa, yaani mtaa mzima wanaelewa. Yaani kwamba mimi nikipita tutasikia mtu fulani kapita. Ifanyika kitu fulani basi mtu fulani alifanya kitu fulani. Basi maisha yangu yalinigharimu sana. Ila ndugu mwandishi, tusende mbali, ngoja nikupe story yangu nilipoanzia maisha yangu ya uuni yalipoanzia na mpaka nilipoishia na mpaka leo mimi kufika sehemu hii kupata chance ya kuongea kitu kama hichi ili kuwafundisha jamii ya leo. Kuna vitu vingine tunavikosa kwa sababu maisha fulani tunayoishi sometimes unakuwa sio. Maana uuni una faida na hasara. Faida chache ila hasara inakuwa ni kubwa. Ndugu waandishi, katika historia yangu bwana maisha, mimi wengi wanafikiriki labda muuni anatokea sehemu labda maskini sana. Ila katika maisha ya uuni bwana, mtu anatokea kokote, kuna jamii yoyote. Mimi bwana, maisha nilikuwa naishi mimi, baba yangu mwenyewe alikuwa ni mfanyakazi serikalini. Alikuwa anafanya kazi katika TRA, alikuwa ni dereva. Na maisha tulikuwa tunaishi pale nyumbani, sema kweli bwana, ni maisha yalikuwa so duni, maisha yalikuwa ni mazuri tu. Kwa hiyo katika maisha yangu bwana, maisha nilikuwa naishi mimi pale, mimi nilikuwa mboga saba. Mimi nakula vizuri, navaa vizuri, kila kitu yani fresh. Mimi shule nilikuwa naenda na gari, narudishwa na gari. Na mimi shule nilisoma bwana, mimi nimesomea Oysterbay. Maana mimi nilikuwa ni mkazi wa Kinondoni Moscow. Ndio nilikuwa napoishi na nilipozaliwa. Na shule nilikuwa nasoma mimi nilikuwa ni shule ya Oysterbay pale. Wengi wanapajua wakazi wa Kinondoni. Kipindi hicho Oysterbay nilikuwa nasoma. Kwa hiyo Kilichopelekea mimi mpaka kufikia hatua ya kupelekea maisha yangu mimi kufikia mpaka hatua nikawa muuni. Maana babangu mimi bwana, japo alikuwa anafanya kazi serikalini, lakini alikuwa anakula sana bangi. Kwa hiyo alikuwa kurudi kazini, akuja na bangi zake, sometimes amekaa. Sasa mimi unakuta sometimes nikirudi shule labda nipo ndani, labda nafanya homework, nafanya nini, nipo discussion zangu, nafanya mambo yangu ndani. Sasa nakuta baba anaziwasha. Baba nakuta anaziwasha. Sasa nikanajiuliza baba mbona anawasha sana eh? Kwani vipi? Unajua katika maisha bwana, kuna kama mzani mzazi bwana, wenyewe kwambia maji fuata mkondo, lakini da katika maisha yale bwana, mimi nilikuwa naangalia mzee anawasha. Sasa kila anawasha najua mzee vipi, mbona kila siku anawasha anavyo yeye zinampa steam gani hizi hivi vitu? Kwa hiyo bwana, kuna siku bwana mzee ametoka. Alafu sikio nilikuwa kama nesi ilikuwa likizo. Mimi nipo nyumbani kama nilikuwa na likizo kama wiki mbili hivi. Maana maisha yangu mwenyewe japo nilikuwa nasoma shule ya shule ambayo ilikuwa na shule ya kulipia, lakini maisha katika maisha nilikuwa naishi. Mimi nilikuwa nikirudi nyumbani kwa mzee tu pa, nikifika kwa mzee ndani, siku nikafungua mlango ndani, kaingia ndani kaangalia, kuna ana kikabati chake kidogo kidogo, kuna viberiti, kuna sigara, kuna pakiti za sigara. Nikiangalia kuna kimfuko nakuta ndo kuna hizo bangi, kuta kuna dawa hizo wenyewe sasa hivi anaita dawa. Kwa hiyo nilikuwa hizi dawa sio kwa hizo mzee, inakuwa kwa vipi hapa? Kweli bwana, nikachukua pale kama kete tatu hivi, nikazichukua nikaingia nazo chumbani kwangu, nikakaa nazo. Sasa nikasema ngoja leo ni testi. Mimi nilichofanya pale, mama nakumbuka alitoka. Maana mamangu mimi alikuwa ni mwalimu. Kwa hiyo pale tulifanya mimi nibaki mimi wadogo zangu na pamoja na mfanya kazi. Mimi nikatoka zangu nikaingia zangu chumbani kwangu nikajifungia, nikachukua ile moja nikaiwasha. Nilipoiwasha ile da, nikaanza kuivuta ile. Nimevuta, wakati wa kuvuta ile dawa, ilinipa mawenge kwa siku ya kwanza. Yaani ilinipa mawenge afu nikaenda nikazificha. Huwezi amini ndugu msikilizaji, nilivyovuta ile dawa nilikaa siku nzima kuanzia asubuhi mpaka jioni, mimi nililala tu. Watu wakajua labda mimi naumwa. Yaani nilisizi kabisa yani. Watu wakajua huyu leo vipi? Mama anarudi anambia huyu anaumwa. Maana nilikuwa nimelegea, macho yangu yamelegea. Yaani kwa kama ni da, yani nijisikia yani sema kweli kama mtu yani kama kuna watu kama hata leo unajua kama mtu ukianza kuvuta bangi, ukianza kunywa pombe, ukianza kuvuta sigara, lazima siku ya kwanza kwanza ile yani kwamba ni kichwa hata kama hata kilikuwa vipi lazima kwanza uyumbe kwanza. Maana siku ya kwanza kukipata kile kitu. Sema kweli kweli nipa shida siku ya kwanza. Hasa kafikia kipindi likizo yangu imeisha, nikaa naenda shule. Kwa nilikuwa nikienda shule lazima niingie chumbani kwa baba, nachukua kuta baba kaja nazo nyingi, nachukua mbili tatu, na nazo mpaka shule ambapo shule nilikuwa nayosoma. Kwa hiyo nikifika kule shule nakutana na wenzangu. Kwa hiyo tunakaa sehemu kigenge, si unajua? Maana shule ilikuwa ni shule kwetu wenyewe yani. Mimi nilikuwa na washikaji zangu mimi, na maana wao vipi? Nakutana na maana wanasikiza mimi, twendeni hivi, twendeni hivi. Tunatulia sehemu, tukawa tunazivuta vile vitu. Na maisha yangu alipoanza kuharibikia humo. Kwa hiyo kila siku nikaa nikifika nyumbani nachukua mbili, nafika tunavuta, nikifika mbili tunavuta. Hasa kuna siku bwana mzee ashtuka, yani kama alishtuka hivi. Akauliza, vipi huko chumbani kwangu mbona unaingiaga? Maana kuna vitu vyangu sometimes nikirudi huko nakuta sio sawa. Mdau anamuuliza mama, lakini mimi nipo pembeni. Mama alijua kuniambia, akaniambia, wewe unachukuaga kuna vitu babako anakaga huko, kuna sigara zake anachoanikaga huko unachukuaga. Nikamwambia, sigara gani anachukuaga anaikaga mimi? Msikizaji, ila mimi sijui. Maana kutokana na malumbano yale baba na mama hapa nyumbani ilipelekea mpaka mzee kusema, au hivi vitu mimi naviweka huko ndani, kuna mtu naishia naye huko ndani, ajitokeze basi. Maana hivi vitu nimejaribu kuvificha. Siku kwanza niliviweka kuna, nikakuta vipo hapo sawa, nikavihamisha. Ila kila ninapohamisha nakuta vinachukuliwa. Ni nani anaingia huko ndani chumbani kwangu tofauti na wewe mke wangu? Kwa wale yale malumbano yaliendelea pale, ila mimi nilikuwa nasikiza yale malumbano. Nikaona mimi nilichokifanya pale, nikatoka nikaondoka. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, mimi bwana nikaona yale maisha yale pale yale ilipelekea sasa mimi kutoka nje sasa. Nikaa natoka nje, nakutana na washikaji zangu, naenda maskani sehemu moja panaitwa mitaa ya Dede. Wakazi wa Moscow, wakazi wa Moscow na Kinondoni wanaweza wanapafahamu sehemu hizo. Kwa hiyo ndugu msikilizaji bwana, mimi Yaani kutokana na malumbano yale ya baba na mama pale, mimi natoka nyumbani, natoka naingia natafuta maskani sasa kupata vile vitu napatia wapi. Kwa nikaa natoka nyumbani nenda kuna maskani moja kubwa sana pale Kinondoni mitaa Moscow. Kuna maskani moja inaitwa Adede. Kwa nikienda pale sasa nakutana na maka mkubwa, wakawa niuzia pale. Nikaa nachukua pale kama za 5,000, za 3,000. Naenda bwana natafuta sehemu, kipindi hicho hata kutengeneza nilikuwa sijui. Wale wanitengenezea, natoka nenda nakaa sehemu na washikaji zangu wawili tunavuta. Kwa hiyo bwana yale maisha bwana alipelekea kwenda yakanaenda. Mimi kipindi cha kumbuka ndugu msikilizaji, mimi nipo form 2. Kwa hiyo yale maisha alipelekea mimi pale bwana shule ikawa mimi tena mimi ile motion na shule ikawa mimi basi ishantoka kabisa yani. Kwa maisha pale mimi nikaa naishi sasa nyumbani yenyewe. Yaani nyumbani yenyewe si yani hata kuna mazungumzo akiongea mimi kwa siwaelewi. Yaani sipo kabisa yani. Yaani kwa maisha yangu kubadilika, nishaanza kuwa na mabadiliko fulani. Ya msingi primary nimesomea Muslim. Ndugu msikilizaji bwana, primary mimi nilisomea Oysterbay. Ila sekondari nikasomea pale Ananasifu. Wengi wakaza Ananasifu Kinondoni, hata Mwananyamala anajua shule Ananasifu. Pale ndo niliposomea mimi. Kwa hiyo ikawa mimi shule mimi kwa siendi. Yaani kwa shule mimi naenda na sometimes nampigia mzee simu bwana mzee huku bwana huku kuna ada, kuna 1 2 3, anatumia labda milioni 2, milioni. Yaani kanatumia ni sana, anatumia hela, kana anatumia hela kusema kweli. Ila mimi nika pale pale shuleni, mimi nikaa na shuka zangu bondeni. Kuna sehemu kuna bonde hivi la Msimbazi, mimi nilikuwa nashuka kule. Maana kule kulikuwa na masela. Kwa hiyo tunashuka na nangu tunaenda tunatafuta chumba, tukapanga. Kwa mzee akajua huku nyumbani mimi nipo shule, mimi nipo shule. Ila mimi shule mimi sometimes siendi wiki 2, wiki 3. Mimi nikasiendi shule, mimi nipo. Tunatumia, tunavimba. Yaani muda sisi tunaziwasha tu nyumba. Yaani muda wote sisi tunaziwasha. Kwa hiyo mimi pale nilipigia shule mpaka mzee wangu kupigwa simu kwambia mimi sipo shule. Na mzee akaja akanipigia simu akaniambia wewe uko wapi, mbona shuleni ya unatafuta uonekani? Afu naona ulinipigia simu akaniambia 1 2 3. Mimi nilichokifanya pale nikazima simu, nikakata simu, nikazima simu. Simu yenyewe ile line nikaitupa simu yenyewe nikaiuza. Kwa ndugu mwandishi, mimi toka nilivyokata ile simu ya baba, tulivyokata mawasiliano mimi na mzee wangu, mimi hapo ndo nikaanza kuingia mtaani. Nahisi katika tunavyoingia mtaani tulikuwa kama watu wawili hivi, mimi na mshikaji wangu hivi. Huyo mshikaji wangu bwana alikuwa anaitwa Shafii, na sijui mpaka leo na sijui yuko wapi yani. Maana huyo jamaa alipotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Mimi nilivyoingia Uswahilini, nikatafuta sehemu chumba ambayo nilikuwa nakaa sehemu panaitwa Miami. Nilipoingia huko Miami nikapanga chumba, nikanunua kila kitu, nikaa nakaa. Kwanza kukaa katika ile maisha bwana, kumbuka mimi nishazoea muda, yani kwamba maisha yale mimi nilikuwa sina sema kutafuta hela, sina kitu chochote kuniingizia. Unaona? Na baba alinitafuta, akawa ananitafuta mimi. Polisi wakanitafuta na watu baba wakanitafuta ili wakiniona mimi nirudi nyumbani. Ila maisha yangu mimi sasa yalipoendaenda, baada ya kama miezi miwili mitatu, maisha yangu yalianza kuwa magumu sana. Ila kodi iliniisha. Afu sielewi. Unajua, sijui naishi vipi mchana, sijui naishi vipi jioni. Kwa hapo niliweza kuleta athari katika jamii. Hapo mimi sasa nikawa mimi sikuanza kama ni kuanza kama labda kwanza kuingia rodi, kwanza kukaba. Sikuanzaga hivyo. Maana si unajua maana kipindi cha kwanza ni kwa bado ile. Kwa mimi nikaa nikikuta labda simu nje, labda umeweka kitu chako nje, mimi nabeba. Nikikuta kitu chochote kizuri ambacho najua nikienda na kilikiuza napata hela, mimi nabeba. Nguo nikanaanua. Mimi nilipelekea sana kwenye nguo, nikikuta nguo naanua nzuri, naenda napiga perfume, nikienda nauza, napata naenda kuchuna, naenda kula dawa na kula chakula. Sometimes ikanisaidia hadi nanikiza hadi sometimes kwenye kodi. Kwa nikaona yale maisha bwana, kumbe nikifanyia kitu hichi kitu kunawezekana. Sasa siku hiyo nikakutana na mshikaji wangu mmoja katika maisha yangu ya maskani. Akaambia mwanangu tutoke. Tutoke? Leo nataka tutoke vipi? Kuna sehemu tukapige. Nikicheki maisha yangu mwenyewe yashakuwa magumu, sielewi. Nikaona poa. Sisi bwana usiku nakumbuka tumetoka kama saa 7 usiku, mshikaji anamsha. Tumetoka hapo tumeingia Wengi wanapajua sana mitaa Mwembejini, mitaa makaburini. Tumeingia kweli kule. Tukakaa tunashuka manda salenda hivi. Tukaingia kwenye mjengo mmoja. Kweli jamaa akaniambia niingie ndani, nikaingia. Nakumbuka ndani, nimeingia naye, tukaanza kuiba, tulianza kuibia hapa, tulianza pale kuiba sasa ndani. Kwa tulichukua TV, tulichukua hela, tulichukua na vitu vingi sana. Kuna gari kikaja tukapakia, tukaondoka. Kama baada ya siku mbili ni tuenda kuviuza vile vitu, nikawa nashangaa na hela, nilikuwa kama na milioni 6 hivi. Ile hela mimi ikawa tamu kwangu. Yaani tumia vizuri. Kila mwanamke ananitaka nachagua yani. Yani ikifika sehemu tunafunga baa. Kwa bwana ndugu msikilizaji bwana, tulivyokuwa tunafanya mambo yale, usema alikuwa anapendeza. Napendeza, navaa nachotaka. Yaani hata mama mpangaji mwenyewe, mama mwenye nyumba alikuwa anashangaa kijana kama mimi yani. Na kila kitu ndani, navaa napendeza, nakula vizuri. Alafu mimi nilikuwa tatizo langu nilikuwa kwanza ni mtu wa kimya. Yaani kwa sipendi sana kukaa sehemu kuone watu, yani kuna watu mimi nilikuwa sipendi kukaa, ni mtu yani mtu wa mimi yani nikija nimekaa sehemu labda maskani, ni mtu wa kimya kimya, nimetoa hai. Yaani kwa kama sio mwongeaji yani. Mimi mpaka leo mimi sio mwongeaji sana. Kwa nilikuwa nikitulia sehemu natulia. Hasa tu ukashindwa kunielewa mimi mtu wa design gani, nafanya kazi wapi. Na mimi naweza nikaingia nyumbani asubuhi labda saa 1 labda saa 2 mimi nisharudi katika mazingira yangu. Nikija kuamka mimi naamka labda saa 10 jioni naenda kutafuta chakula, nikirudi mpaka saa 7 tena natoka. Na maana najua nikitoka naingia wapi. Siku hiyo bwana kawa sasa mwanangu ule kanipigia simu kama saa 6 usiku. Kuna 1 2 3 1 2 3 tukaingia mtaa wa Mafele. Kwa hiyo bwana ndugu mwandishi, zile hela tuliopata siku zile, nikakuta ile hela imeisha yani. Maana hela tulikuwa tunapata hata milioni 5, lakini baada ya siku mbili sisi hela imeisha. Yaani ile ilikuwa ikai kabisa yani. Kwa hiyo baada ya siku mbili imeisha. Sasa jamaa wangu kanipigia simu kama saa 6 usiku hivi. Vipi? Nikamwambia fresh. Wewe bwana nishakupanga kama leo tunatoka. Nikamwambia mimi hapa niko fresh, wewe tu. Wewe uko sehemu gani? Akaniambia mimi niko huku juu mitaa Katumba, kuna baa moja ya Katumba, nipo hapa juu hapa, njoo. Mimi nikatoka zangu hadi pale. Tukawa tunaelekea maana sehemu tulikuwa tunaelekea ni sehemu inaitwa Mafele, karibu na shule ya Mwongozo. Kweli ndugu msikilizaji bwana, tumetoka hapo, tukaanza kama saa 7, tumepita mpaka saa 7. Tukawa tunatoka mdogo mdogo. Tumefika mpaka eneo la tukio. Fika pale, tumeruka fence, tumeingia ndani. Pale katika ile nyumba kuna baraza kulikuwa na, tukapanda juu, tukatoboa singboard, tukapata kuingia ndani. Kweli kipindi hicho tuko na tunatumia, kuna perfume kwa natumia. Kweli tumeingia, tumepuliza, tumeingia ndani, tumechukua funguo, tumefungua mlango, tumebeba hela. Hela tulibeba kama milioni 3 na laki kama 2 hivi. Beba TV, tukabeba vitu kibao, tukaondoka navyo. Tumeondoka na hivyo vitu. Vitu vyetu kwa naenda kuuzia ilikuwa ni sehemu Mbezi. Kuna mshua wetu alikuwa navyo, tulikuwa tunaenda kuuzia huko sehemu hiyo. Tunamuuzia. Asubuhi tukirudi nyumbani, tumevaa vizuri, nakula vizuri, yani safi. Hata mama mpangaji mwenyewe anashangaa ni sometimes yani hata kodi aniulizi yani. Yes, sometimes nikawa ikifikia siku hata kama anadai mimi naweza nikampata shilingi 50,000, mama yeye hapo kwanza kunywa soda. Achana na hela kodi. Yani mama kunywa soda. Ila mimi shangaa mimi mchana usiku anioni. Yani kunaona kwake yani ni mamoja moja sana. Kwa hiyo nikawa namtuliza kwa staili hiyo. Sometimes unakutana sometimes akavuta bangi katika chumba changu. Sasa mtemu wapangaji sometimes anapiga kelele, bwana mtu fulani mtu fulani bwana. Kwa hiyo sometimes mimi mwenyewe mama mpangaji nikawa najiongeza, mama nampa 50. Kwa hiyo mama sometimes akawaeleza sometimes yeye mwenyewe kwa na mimi yani. Kwa ndugu bwana msikilizaji, yale maisha yalienda vile. Yale maisha nikaona maisha bwana, yale maisha yalikuwa sio. Kuna siku nakumbuka tumeenda kuiba Msisili, ilikuwa mchana tena siku hiyo ilikuwa matuna tamia. Alafu hapo ukicheki hapo yani hapo kama ni mtu unajua alosto, unajua kushafanya vitu hivyo na unakuwa na alosto. Yani ukiwa unaenda na shilingi 10,000 unaona uelewi. Siku hiyo tumetoka mchana mida kama saa 6. Siku hiyo nakumbuka ilikuwa kama Alhamisi hivi. Hatuna hela, hatuna tamia. Alafu ukicheki hapo wenyewe sielewi. Alafu hapo nakumbuka kama hela yangu ya kodi nakaribia kuisha, imebaki kama mwezi mmoja na nusu. Mshikaji wangu kanipigia tena mimi sio kanipigia, nimempigia siku hiyo mimi mchana, nikamwambia bwana maana kuna sehemu yetu tulikuwa Tushaweka mitego yetu na bitu tukapige. Kwa masaa 6 hivi mchana. Bwana vipi? Kabla fresh. Tunatoka. Kuna sehemu moja kulikuwa mitaa Msisili. Tumetoka zetu asubuhi. Tumeenda tumefanya mazingira yetu asubuhi asubuhi. Imefika saa 6 hivi. Tukaingia mpaka mtaa huo. Kulikuwa na kitigo pesa pembeni. Tumeenda pale tumezunguka sana pale tunalia lada pale. Tumekaa pembeni. Tunasoma mazingira pale vipi? Tumesoma mazingira kweli pale amekaa sawa. Dada sisi tunamwangalia tu pale. Sisi tukatoka pale tukafika pale, tukamwambia dada tuna shida ya kutoa kama milioni 2 hapa tutapata. Akamwambia mnapata. Pale pale sasa sisi tukafanya tukana ujanja kusema jamaa alifanya kama kapigwa simu yani. Vipi? Niko Tigo Pesa hapa. Mimi nipo pembeni kula na mchola. Poa basi nakuja. Ngoja nakuja. Basi jamaa anatoka pale, anambia dada anarudi, nakuja sasa hivi. Poa kaka. Akija kule ananiambia bwana pale mzigo upo ndani kweli wa kibabe. Basi tunakaa zetu pembeni. Tunapiga pale tunaingia vipi tunachukuaje ule mzigo? Maana pale tushapata uhakiki kwamba anatoa hela mpaka milioni 2, na maana pale ndani inaweza kuwa kuna tuziani pale kwa mazoea tunajua kuna hela nyingi tu pale zaidi hata milioni 2. Kwa hiyo tumekaa tumetulia pale. Yule dada akawa anatoka anaenda kuagiza chakula katika mama ntilie. Tigo Pesa pale alivyotoka ile Tigo Pesa alirudishia kufunga. Maana kwa mama ntilie ilikuwa sio mbali anapoenda. Ila Tigo Pesa yake mwenyewe kurudishia. Sisi tulichokifanya pale tukasogea taratibu taratibu. Jamangu akatangulia mbele kumwangalia dada anapofikia. Mimi nilipofika pale ni sehemu changanikieni ya watu jamani. Wizi nao jamani unauona roho. Kama una roho bwana, da ile kazi bwana we. Usisikie mtu kaiba sehemu katoka. Ile ilikuwa inafikia stage sometime ukiingia yeye unakuta sehemu ya umati wa watu afu mtu anakuwa anakufa anakuambia bwana ingia ndani. Mchana kuna kitu kabisa cha mtu, watu hawakujua je kukuona. Kwa hiyo ilikuwa nafanya mimi na inanipa kuna jasiri ulikuwa nao fulani kama ni una roho fulani ya kishetani ilikuwa nayo. Mimi naingia ndani, nikaingia ndani ya Tigo Pesa, naingia ndani ya Tigo Pesa mule na nikafungua drawer ya kwanza nikakuta hamna kitu, ya pili hamna kitu. Kuangalia katika kabati, umeona katika kaangalia katika kabati kweli nikakuta kuna mzigo upo. Ule mzigo mimi bwana nilichofanya pale nikauchukua. Ule mzigo nikatoka nao nje faster. Kutoka na ule mzigo nje faster. Mimi kichopele pale mimi ni kuondoka. Kwa tunaondoka sasa. Tunapishana yule dada ametoka kuagiza chakula yule dada Tigo Pesa. Anarudi akaniuliza kaka vipi? Umekuja ukanikosa? Nikamwambia hapana. Ila nakuja nitarudi sasa hivi. Anamuuliza jamaa yangu. Maana tunarudi tupishana naye na kutuuliza maswali kama hayo. Tulivyokunja kona, yule dada anafika pale anakuta mazingira yapo hapo sawa. Akaanza kuitia wezi. Sasa yule dada kwa akili yake akajua sisi ndo tumechukua vile zile hela. Akaanza kutuisi pale pale. Sasa sisi tupo mbele, yule dada akasema, akaanza kutuita. Nyoa kaka, nyoa kaka, nyoa kaka, nyoa kaka. Sisi hatugeuka kama na stori zetu. Sasa kuna watu walikuwa nyuma yake kama wawili watatu, wakaanza kuungamana. Wale wezi, wale wezi, wale wezi. Sisi tunawasikiliza. Watu wakaanza kutukimbiza sasa pale. Asipa tukaona sio kweli. Tukaanza kukimbia. Tumetoka Msisili tunakimbia mpaka sehemu moja, yani tumetoka kule Msisili tumeenda kutokea na Nasifu bondeni Kokoni. Watu wanapojua Kokoni katika bonde la Msimbazi ndani kule katika mikoko. Tumeenda kujificha kule. Kimbia sana. Yaani siku ile yani sema ni Mungu tu, lakini yani niliponea chupu chupu yani da. Yaani la sivyo nilikuwa nakufa siku ile. Na mimi nilijua siku ile nakufa maana mbele kulikuwa watu wakituona wanatuzuia. Yaani sometimes vichochoro tu vya Uswahilini ndio vilifanya mpaka mimi nikupona. Na watu bahati na baadhi ya watu walikuwa wengine walikuwa wanajua. Afu alikuwa hajui kama mimi mbona shangaa mtu anakimbizwa afu sio mtu wa design hii. Mbona udogo, mbona hana mambo haya. Kwa sometimes mtu anakuta sometimes kukimbiza anakosa nguvu. Ndio ilikuwa sometimes kinanisaidia. Kweli fika hadi kule tumetulia kule kama kuanzia ile saa 6 mpaka jioni saa 1 saa 2 tukatoka mule. Tumetoka kila mtu amerudi sehemu yake. Sasa nakumbuka na kupuka asubuhi mampangaji ananiuliza anaanza aliniita. Akaniuliza vipi kijana, mbona Mbona jana nimesikia kama una story yako, sijui ulikuwa unakimbizwa mwizi. Imekuwa kwa vipi? Nikamwambia mama, mimi nikamwambia mama, nikamwambia so mimi. Ila sema kuna watu wakati mimi natoka katika harakati zangu za kazi walinifananisha tu. Kwa hiyo nikaona bana katika ile maisha bwana, ile maisha yale ya kuingia sehemu za watu yani mchana nini, nikaona haya atanipelekea mimi nitakufa. Lakini kumbuka hapo sina kazi yote ya kufanya, nafanyaje? Basi nikawa ndo ile na ni mtu wa kukaa chochoroni yani. Nikikutana na kipochi na kwapua, eleni zile za silver dhahabu na kwapua. Sababu za si nini nini yani vitu vidogo vidogo yani simu sijui nini hela nikikuta nini yani mimi kazi yangu ni kuiba vitu vidogo vidogo, simu yani vitu vidogo vidogo vya mtaani. Watu wanaamka saa 11 kwenda labda sokoni, wa mama watu wanarudi kazini usiku, mimi ndo nikawa nadili nao usiku. Kwa nikaa mimi ile mimi usiku nikifika saa 6 mimi na panga langu huku na huku, nakuta natulia sehemu na natafuta sehemu ya baa na natulia pembeni nyuma huku. Yaani sehemu zile za mchanganyiko changanyiko hapa nikiingia, mimi nikirudi asubuhi mela sikosi. Ikawa ndo maisha yangu. Hasa kuna siku bwana nilipelekea maisha ni kama ilikuwa masaa 10 ya usiku. Kuna mzee mmoja bwana faza huyo alikuwa anatoka zake mitaa Mwananyamala. Mimi nilikuwa ni kuna baa moja nimetulia baa moja Masai. Ipo kama kona Mwananyamala. Nimetulia pale na tega. Yule faza anatoka zake huko anakuja hivi kwa mguu na usafiri alikuja alikosa si nahisi kitu kama hicho. Ile faza mimi niko na familia hapa sielewi, nimekaa nimejengine afu kuna muda nilisinzia nikaja kurupuka afu sielewi afu muda unashaisha. Nikaona huyu kweli ni mzee bali nimeweka mtukati, nimemtaifisha mali. Nimechukua simu. Kuna white alikuwa kama na 270,000 nikachukua. Sasa yule mzee kweli alitulia na akatoa hela na fresh akaondoka. Kumbe mzee alikuwa na vijana wake, nao vijana wake mimi nilikuwa najua ni maka mkubwa ni maskani nipo nao nini, na nimewakuta katika mji ule. Nyumbani nimelala saa 1 hajafika, naona yule mzee kaenda kuongea ongea bwana, kuna dogo moja nikutana naye 1 2 3 1 2 3 yupo hivi yupo hivi. Wala jomba akajua huyu ni dogo fulani. Na kuna baadhi wengine walikuwa wanajua kama mimi huyu dogo sasa hivi ashakuwa mtu fulani, ashakuwa mtu fulani. Mama nilikuwa nikirudi maskani sometimes na mshikaji wangu nilikuwa nipo ninapakana naye, maana alikuwa mzoefu nao, alikuwa anajua huyu sasa hivi dogo yeye sasa hivi huyu ni mwizi wa design hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo yule wale vijana akajua huyu kabisa ni mtu fulani ndo achofanya hichi kitu. Nao nimewakuta mimi katika fanio. Yaani katika ujuzi huo wa kupiga kishandu mimi nimewakuta. Na maana kama makamu kubwa. Wanaelewa michongo yote wa mji ule. Kwa hiyo bwana mimi nipo ndani muda huu hapo nimetulia, nashangaa mlango unagongwa. Fungua mlango nakuta makamu mkubwa kama wanne hivi wamekaa nje. Wakaniuliza vipi mdogo wangu eh? Sasa hivi mbona unavuka mipaka? Nikamwambia kwani kwa mkubwa kuna nini? Sasa kuniambia unajua jana ulimchukulia yule ni mzee wangu. Alafu nafikia stage ile mzee alafu mamuumiza nini? Kwa hiyo jamaa akanaongea nikaona kwanza nikaona design kwa kwanza mkuja design ya kishari. Yaani kwa sababu tu mdogo wangu nilikuwa naishi nao, yani kwa mazingira naishi nao, lakini ingekuwa mtu mwingine siku ile. Sijui ilikuwa nakuwa vipi. Kwa hiyo bwana pale wakanambia bwana tuomba vile vitu tulimchukua mzee kwanza jana usiku. Nikaita kwa bisha bishia ile dakika mwisho akanambiaje? Ukileta huyu yani nikataka kama kuwabishia nikaona nikiwabishia hawa dakika mwisho hawa na jinsi wanavyojua mimi nikaona hawa ije kwa mengine saa hizi. Mimi nikaingia ndani nikatoa ile wallet. Nakumbuka pale nitumia shilingi 10,000 tu. Nikatoa ile wallet nikatoa simu mbili zile nikamkabidhi. Nikamgea. Nilikuwa na benki paa nikamgea. Wakanambia vaa viatu tuondoke. Sasa mimi nikamwambia mkubwa si vitu nishakabidhi tunaenda wapi tena? Mimi kwa sijajua naomba nimsamehe. Akamwambia basi we vaa viatu tuondoke. Twende kamwambia mzee samahani kwanza. Huwezi ukabaki hapa sisi tu. Sio kweli. Kweli bwana. Kuna kule nikaona poa bwana. Kavaa viatu vyangu, katoka pale ili kuleta mambo asiwe mengi katika pale nyumba naoishi, maana nyumba mpangaji afa mpangaji mimi nishamdanganya mambo mengi huko. Sija kumwambia kama mimi na alikuwa ajui kama mimi na labda najihusisha na wizi, alikuwa ajui. Yeye alikuwa na mtu nikitoka Kwa hiyo nikaona mambo si yakawa mengi hapa, mpangaji akanaona mimi sio. Nikatoka nao tukaenda hadi kwa nyumbani kwa yule mzee. Kwa nimefika nikuta yule mzee ndio yule yule mzee pale, kana mambo samani, ila mzee alikataa kabisa. Alikataa. Na akanambia, kijana, yani wewe kijana, ulichonifanyia mimi mtaa mzima toka mimi na watoto wangu hapa wote. Hawa unaona vijana huku wote. Mimi wananijua, hamna mtu asinijua na sijai kufanyiwa, yani toka mimi na nimesoma mji huu, nimekulia, nimepata watoto hawa makaka zako unao nawe. Wamefanya yote lakini mimi sijafanyiwa kitu kama hicho. Lakini wewe leo moja unifanyia kitu kama hichi. Mimi wewe wa kuniumiza hivi. Wa kuchukua hivi hela yangu mimi wewe. Yaani mpaka sasa hivi najiuliza kwa nini upo duniani? Mpaka sasa hivi. Faza aliongea mambo mengi mpaka ikafikia hatua mimi kusema kweli bwana, kabili nimwombe msamaha kwanza, afu ni muomba sana msamaha, nikamwangukia hadi mzee, nikamwambia bwana mzee mimi nisamee. Sasa bahati nzuri yule mzee wakati anaongea ongea akanambia, kwani wewe unatokea wapi hadi wewe ushindwe kunijua mimi? Nikaanza kumuelezea bwana, mimi nimetokea sehemu fulani sehemu fulani. Sasa bahati mbaya nzuri yule mzee kumbe bwana anafanya kazi pamoja na mzee wangu mimi. Yule mzee anafanya kazi na mzee wangu anafanya kote kazi sehemu moja. Akaniambia ni mtoto wa mzee fulani. Nikamwambia eh. Wewe ndio leo uliotoka nyumbani? Nikamwambia eh. Yaani angalau pale kidogo mimi nilipata, yaani kidogo mzee alifikiria hata kunipa msamaha kwamba yeye ndio aje kufikia kumbe mtoto wa mzee fulani mzee fulani. Na bahati nzuri yeye na mzee wangu alikuwa mama wana urafiki fulani. Yeye katika mazingira ya kazi. Ndio kunijua kama mtoto wa mzee fulani. Kwa nini unafanya kitu kama hichi? Basi tu ilibidi niombe msamaha na mambo mengine mengine. Nikaona unajua mtu kwanza kwa unafanya kitu fulani, unajua mtu kumjibu kwa muone mtu kianza kwa unafanya huu ni mtu kujibu, unajua haizi kujibu kwamba eti sio kitu fulani. Anaweza akakuangalia tu akakukaushia tu akaona kama unamsani kama unamsolola fulani hivi. Basi pale ni mambo mzee msamaha. Mzee dakika mwisho akanambia sawa, ila nakuomba hichi kitu usirudie tena, maana ni kuna kitu chenye nilikuwa nimekupangia. Yaani sio hata kama leo ungemaliza. Umeona? Yaani kwamba mzee kwamba vitu alishavipanga, ni kwamba leo yani kwamba ni alikuwa ni msamaha alikuwa hataki kunipa kabisa yani. Yaani kwamba nasema nasemeka ndo zake mzee. Maana kuna story nilizisikiaga kabla ya hapo, yule mzee nishasikiaga story zake, ilikuwa sijamjua ni mzee gani. Nikatoka zangu hapo nikamwona niondoke sasa. Kaona mji kwanza ushachafua sana, afu ushachafuka. Nikaona kwanza nihame mtaa huu kutokana na mji wenyewe watu washanizoea, afu watu washanijua, nikaona hapa takuja kufa. Mitaa hii sehemu itakuja kufa. Nikaona bora kwanza nihame kwanza. Nikatafuta sehemu mazingira mengine ambapo hanijui ili niweze kuishi. Maana sehemu nikaona kama takuja kufa. Ukizingatia mimi nishafanya watu mambo mengi sana katika jamii, nishapotezea watu mwelekeo. Yaani kwa kwanza watu kimoyo, yani kiroho nishakwaza watu sana. Kwa watu pale walikuwa na chuki sana na mimi katika eneo lile. Yaani kila mtu alikuwa na hamna mtu alikuwa anaanzia mazuri. Kila mtu anaanzia mabaya, huyu anakufalia na kufarini. Umeona? Ila kusema 40 zangu nasi labda zikufika wakati wananazia. Maana mimi kila kisema nikipita ni vidole wananinyoshea. Soko mazuri yani. Mtu nakutana nao naongea naye lakini ukitoka nakwambia huyu mbona ataona. Sasa nikaona na kila mtu alikuwa anakaa hata maskani ananiambia, yani kila ninapokaa nikitoka nashangaa bwana kuna watu kuja kutafuta hapa. Yaani kwamba nikaona huu mji bwana huu sio mzuri wa kukaa tena. Ikabidi niwasiliane kwanza na mjomba wangu ambaye yupo Morogoro. Nikampigia simu, akaniambia vipi? Nikamwambia ongea naye, nikamwambia mimi nataka nije huko. Nikatoka nikajipanga nikasema ngoja. Akaniambia poa kwanza, akaniambia fresh. Kama unatoka unakuja huku, ila babako niliongea naye. Akaniambia wewe si uliondoka si ulienda wapi? Vipi? Uliongea na babako? Nikamwambia mzee nimeongea naye fresh. Haya bwana. Nimetoka ilikuwa kama Jumamosi hivi na hisi Jumamosi. Na Jumapili ambayo nilikuwa ndo nahisi ilikuwa kama siku ya Idi. Kitu kama hicho. Siku hiyo nimejipanga, kuna vitu vyangu nilikuwa nimeuza, nikauzauza vile vitu vya mama godoro sijui nini na nini, kila kitu nikaviuza. Nikatoka usiku mimi nikaondoka, nikaenda mpaka Morogoro, sehemu moja panaitwa Mikumi, Kidoma hapo. Kufika hapo kutana na mjomba wangu.
Kutana naye bwana, nikatulia, kaongea naye mawili matatu. Basi nilikuwa nachongea naye, kanielekeza bwana, nikamuelekeza alonikuta na bado na baadhi ya vitu vingine vingine, ila vingine japo nilificha, lakini kuna vingine nilimuelekeza. Akanambia tulia hapo taishi fresh. Kwa hiyo mimi nikaa nimetulia. Wakati nimetulia katika mazingira tuko naishi, maana mazingira sio ilikuwa sio kanikeni kama nipotoka kudaa. Mazingira, unajua mazingira ukifika mgeni lazima kwanza utulie, uangalie mji vipi, ya kitu kama hicho. Kweli nimetulia, nimekaa baada ya miezi miwili hivi kidogo nikaanza kuzoeleka katika mji ule. Mjomba wangu alinitafutia biashara. Kwa biashara hiyo bwana akanachia sometime dukani kwake, nikaa nauza uza kama machinga machinga fulani hivi, nikaa tembeza tembeza vitu vya urembo nini nini. Kwa nikaa nakimbia. Sasa unajua baada katika maisha bwana ya usela bwana, kuna vitu ambavyo ukifanya mwana una au kama unaona sio kweli, mimi sio kutembeza urembo, mimi sio kuuza uza vitu ya. Kwa maisha nikaona kama ile kama anacholesha fulani hivi, nikaona yani mimi mwenyewe tu sometimes najistukia na kama najicholesha yani. Nikaona hizi habari gani za kuuza vitu kama hivi eh? Na kama najicholesha nikaona sio kweli wewe. Hapa sio kweli. Mimi nilichokifanya pale ule urembo ule yote mimi nikaenda nikatafuta, nikatoka pale Mikumi nikaenda hadi Morogoro mjini nikaupiga bei yote ule. Kupiga bei mimi nikaa kule kule nikatulia kwanza, kwa katafuta guest nikalala, nikaa natumia vile vichenchi. Siku nikarudi akaniambia vipi mzigo vipi? Nikamwambia mzigo bwana kuna sehemu nilifika. Nikamdanganya tu kuna sehemu nilifika bwana nimepaki mzigo. Wakati siku hiyo nimesema nikosa gari la usafiri wa kurudi nikapaki. Asubuhi naamka nakuta mzigo haupo. Kwa hiyo nikamdanganya danganya bwana mjomba. Ila mjomba anatilia mashaka sana kwa sababu mazingira nilikuwa naishi na alikuwa anasikia, alikuwa nilivyo anavyosikia. Akasema tu mzigo mimi ule nimeuuza. Yaani kuna akili yake. Unajua mtu mzima bwana, kuna vitu ambavyo ukimdanganya na jinsi ulivyo anaona huyu bwana kitu moja mbili tatu. Hata kama ni cha kweli. Kwa mimi nikaona fresh. Mimi nikaa nipo nyumbani tu natulia pale. Shemeji akipika mimi ndo nakula. Kwa hiyo maisha yale bwana, sometimes kukaa na shemeji mimi nikaona kama dharau. Mimi sometimes nashinda maskani kirudi, fanya mambo yangu. Mpelekea pelekea bwana mimi mpaka kuna kipindi nikaja nikapata mchumba. Mchumba nilikuwa nimpata mimi. Sema kweli bwana, mimi sija kufikiria kuwa na mchumba kabisa katika maisha yangu. Katika maisha ya usela mimi nilikuwa mimi nikikamata demu, mimi nashinaje kwa juu. Yaani mimi nikikamata demu leo naishi anatembea. Yaani nikikamata naishi anatembea. Yaani kwamba mimi nilikuwa sina habari za kumfagilia mtu, yani kumfagilia. Kiukweli bwana huyu binti alinipenda sana, mimi nilimpenda sana. Na kama unavyojua bwana Muni bwana akipenda amependa. Muni anagaramia. Yaani Muni anagaramia tena anagaramia kweli. Yaani Muni bwana kunisema swala kugharamia tu. Anagaramia. Unaweza kuona Muni yani yupo na mchumba yani huwezi yani akiwa na mtu wake yani. Yaani ukiambia mtu huyu bwana demu wa Muni fulani yuko tayari akakabe yani afanye chochote demu avae apendeze ale vizuri. Yaani kila anachotaka anakipata. Anakipata vipi sasa? Na mimi sina kazi. Ina maana naenda kuforce uko lodi ili mchumba na kila anachokitaka apate. Na mambo muone anagaramia afa akigaramia pale unapokuja kumchanganya unamletea sijui unaweza kumtongoza mchumba na pale mtu anakuja na kuchinja la, unajua mtu anakuchinja. Afu uamini. Kwa bwana Muni bwana. Mimi kusema kweli yule mchumba mimi nilimpenda. Na nilimpenda so yani nilimpenda kweli yule binti. Nilimpenda kweli na alinipenda. Kapelekea mimi mpaka siku hiyo sasa mimi moyo wangu wenyewe ukafunguka nikasema sio kweli. Huyu sio kweli. Nikatoka nikaenda hadi kwa mjomba nikamwambia bwana mjomba, mimi bwana kuna mwanamke nimempenda na nataka nimuoe. Mjomba wangu alishangaa sana siku hiyo mimi kumwambia swala kama hilo. Maana mimi yani mimi sije kwa kwanza cha kwanza je kuniona labda siku labda nimeingia na mchumba ndani. Yaani kwamba mimi aje kuniona kuna situation, yani kuna situation zote za mapenzi. Umeona? Kwa nilivyomwambia mjomba kile kitu kama kile, mjomba alicheka sana. Tena alicheka kama yani alicheka kicheko cha solo. Yaani alicheka kicheko cha solo. Kwa hiyo ilipelekea bwana Mjomba alishangaa sana, alishukua na butwaa na mshangazo mkubwa sana kusikia eti mimi namwambia nataka bwana, kuna mchumba nimempata, nataka nimuoe. Kwa hiyo hicho kitu kilimshtukiza sana. Akaona huyu imekuwa vipi leo? Shetani anataka kuoa. Kaambia kwani umefikiria nini mpaka unataka kuoa au kuna kitu gani kimekukuta? Nikamwambia hamna. Kani mtu bwana kitani kaambia mimi nimeamua tu nio. Kwa mtu nimempata nimpendaye. Na yeye kusema kweli ananipenda bwana mjomba, mimi nataka nimuoe. Tuache tu yote, nataka nimuoe. Mimi mchumba mimi nataka nimuoe kweli. Akamwambia basi sawa. Wewe mchumba wenyewe yuko wapi? Nikamwambia yupo na nitamleta. Lakini bado mjomba anacheka. Mjomba bado anacheka, yani amini ninachomwambia yani. Yaani kwamba amini kwamba muuni leo anatangaza ndoa, anataka kuoa. Anajiuliza huyo mwanamke itakuwaje huko ndani? Kwa hiyo ina maana akanajiuliza yani ataishi vipi? Kama maisha yenyewe jamaa, maisha anayoishi ya staili hii, huyo mwanamke ataishi vipi? Lakini mimi mwenyewe najua jinsi ya kuishi na yule mwanamke, maana mimi nishampenda. Maana kama nimempenda bwana siwezi kumfanyia usela au uhuni, maana mtu nilimpenda. Tofauti na wanawake wengine namchukua, naweza nikamnunua leo, nikafika naye kule, simpe hela, nikampiga ninavyotaka mimi, yani nikafanya nachotaka mimi na akaondoka na fresh. Lakini mimi nilimpenda na alinipenda. Kwa hiyo bwana tumekakaa kama wiki mbili tatu. Mimi nikamwambia bwana mwanamke yule binti, nikamwambia bwana mjomba wangu mimi anataka akuone. Bwana binti bila kusita akaniambia sawa, tutaenda. Tumekaa siku hiyo kama Jumapili sasa, mjomba nasi alikuwa off nyumbani. Nikamwita yule binti, nikamkutanisha na mjomba pale. Tumekaa tumeongea. Tumeongea kweli, nikaonyesha msimamo wangu na binti alionyesha msimamo wake pale kwa mjomba. Kweli mjomba naye alifikia sehemu akasema sawa. Ila mjomba wangu akaniambia bwana, kama unataka kuoa basi naomba nao unapooa utulie. Nikamwambia mjomba, mimi sasa hivi na sina nani sasa hivi bwana, kama mazingira niliyopitia na niliyofikia sasa hivi na mpaka naona mpaka kufikia hatua hii, mimi leo nataka niwe na mwanamke. Nikaona kama jambo la heri sana. Kwa mjomba bwana pale akamuuliza yule binti, wazazi wako wako wapi? Maana sawa, mimi nimekuona na nimefurahi, ila kiutaratibu mimi ningependa kujua wazazi wako sehemu walipo, tukajitambulishe, watu jue na sisi tukujue, ili leo na kesho ikitokea tatizo wajue upo sehemu fulani na kuna watu fulani upo nao. Wazazi wako ningependa, kwani wewe wazazi wako wanaishi sehemu gani? Binti alisema bwana, wazazi wangu mimi wako Maenge, ambao ukipita huko Malinyi unaingia Maenge ndani huko. Basi mjomba akasema tupange siku, nitakuwa sina maana, kuna wiki hii nitakuwa, kuna siku hizi mbili nitakuwa na safari kidogo, kuna sehemu nitakuwa na mishemishe kidogo nitatoka, ila katika siku kuanzia Ijumaa au Jumamosi tupange safari Ijumaa au Jumamosi twende. Nahisi gari yangu mimi mpaka sasa hivi gereji, ila pikipiki zipo, tutatoka tutaenda. Haya, akasema basi mimi nitaka kesho niende nyumbani. Binti akasema anataka kesho aende nyumbani kwanza, akake mazingira sawa. Ina maana katika Alhamisi, Ijumaa sisi tukienda tumkute. Ambia basi nao sawa vile vile. Binti tumeweza mazungumzo bado, tumekaa tumeongeongea, mazungumzo yakaisha. Kabidi sasa pale mimi mjomba ampigia mama simu. Kumpigia mama simu na kumwelekeza kwamba, nikamwelekeza nikamwambia bwana kuna 1 2 3. Nakumbuka mama kipindi hicho nilikuwa sijaongea naye na muda mrefu. Toka mamangu kipindi kile nihame nyumbani sija kuongea naye kwenye simu kabisa. Kwa siku mpaka nilina aibu kuongea naye kwenye simu. Ila mjomba alimpigia simu na kuanza kumpa hizo taarifa. Na mamangu mimi kusema kweli alikuamini kama mimi nipo yani. Japo alikuwa anasikia lakini hajawahi kusikia sauti yangu. Siku mimi naongea naye, hakujua kwanza kama ni mimi, maana sauti ilikuwa imebadilika tofauti na kamsalimi, nikachukua simu nikamsalimia, nikamueleza hali halisi jinsi ilivyokuwa, na nikamueleza sasa hivi nimefikia hatua fulani, nataka ni kuna mwanamke nimempata mama, nataka nimuoe. Mama na akanambia bwana, mimi katika kazi yangu mimi nishastaafu, ambao kazi yake ilikuwa ni ualimu. Ila nikamwambia mamangu, sema kweli mimi mwenyewe alikuwa ananipenda sana.
Akaniambia basi unaonaje bibi, basi kama unataka kuoa nikuchukulie pikipiki hiyo na kuingizia kipato ambacho unaweza kaendesha familia yako. Akamwambia sawa. Kwa hiyo bwana, nilivyoongea na mama ile maana lengo lake lilikuwa anataka kunichukulia pikipiki. Ila alikaa akaniuliza, vipi naweza nikakuchukulia pikipiki? Sawa. Ila pikipiki nakuchukulia mwanangu, si utaiuza? Akamwambia kwa nini? Maana hujatulia au sasa hivi umetulia? Nikamwambia mama, ile maisha sasa hivi yale nilikuwa naishi mwanzo, mimi maisha yao tena si mimi sina. Yaani maisha yao mimi nishaacha mama. Akaambia hapana, huwezi kuacha. Mtu alichokitu alichozoea hawezi kiacha. Mama alikuamini kama hicho kitu kwa muda mimi nimekiacha. Ila japo mnajua katika maisha huu ni bwana mtu huu ni ataacha, kuna vitu atapunguza, ila kuna vitu ambavyo haviwezi kuviacha. Nikamwambia mama, bwana mimi sasa hivi siibi, sifanyi chochote, mimi nipo tu sasa hivi. Na kanisani mama sasa hivi mbona naenda. Kama uamini, unaweza kaongea na mjomba na atakwambia kila kitu. Kwa hiyo mama bwana, wewe kuhusu hilo swala mama wetu wa hofu, mimi sasa hivi yani nimekuwa kama malaika yani. Yaani sio kujua yule shetani yule mwenye mapembe yani, hapana. Sasa hivi mama mimi nimebadilika sana. Sasa hivi nashukuru Mungu kusema kweli, hata kanisani sasa hivi mimi naenda. Nashukuru Mungu yani kiufupi yani kwamba kuna vitu vingine vinanihamasisha katika maisha ambavyo nimefikia mpaka leo nasikia mwanaume nataka nioe. Nataka nikae na mwanamke na mimi na familia yangu. Ndio maana nakwambia ni kwamba mama mimi vitu hivyo nimeshaviacha na nimeshavisahau. Akamwambia kweli? Kweli mwanangu, kweli unachoongea ujue. Mama huko anaongea kuna analia, amini kama vile vitu mimi nimeviacha yani. Maana alichojua mimi mwanae muda wote mimi ni wakufa. Ila hakuamini kama vitu mimi namwambia bibi mkubwa, hakuamini, akawa anatoa machozi tu. Nikaona kiongea hivyo vitu nazidi kumkwaza, nikabidi nimpe simu mjomba. Mjomba akanaongea na mama. Akanamuuliza kwani hivyo vitu ameviacha kweli eti? Akamwambia sasa hivi nakatulia na kanisani anaenda. Basi na mjomba naye kuna vingine yeye akana nipa, si mjomba wangu mimi ananijua. Kwa kuna vingine mwenyewe anaviongeza, si unajua bwana ukikaa na mjomba afu maisha fulani hivi kwamba mwenyewe anajua huyu mtu uko vipi, mmoja huyu mmoja mbili tatu. Bwana mjomba tumeongea naye, akaniambia bwana kesho asubuhi mama tutaenda tutatoka hapo tutaenda da kuchukua pikipiki. Sawa. Kweli bwana. Asubuhi toka na mjomba tumeenda kuchukua pikipiki. Tena bahati nzuri bi mkubwa akanunulia pikipiki mbili, akanambia moja utakuwa unafanya kazi hii moja tamtafuta mtu anaingiza kipato. Ina maana hizi mbili akanigia kama zawadi. Kweli pikipiki zile nikazichukua nikarudi nazo, nikatulia. Imefika Ijumaa ni siku mjomba ananiambia twende basi wapi? Ukweni tukajitambulishe. Inabidi kesho twende ukweni tukajitambulishe. Akamwambia sawa. Hasa mjomba, mimi na hizi rasta nikicheki mimi na rasta kichwani nimesokota. Nguo sina nguo za kusema labda zile za kuvaa vizuri, labda za kwenda kule watu wakaniona kama mstaarabu inakuwaje? Akamwambia sikia, hapa tunatafuta udani wa kuvaa juu, tuna hapo kuna kanzu ipo ndani unavaa utavaa ile. Nikamwambia sema kuvaa kanzu bwana mimi naona dharau. Akamwambia inabidi uvae wewe vaa. Mimi najua jinsi. Nikamwambia sasa mimi nitaongeaje na mzee kule, mimi mwenyewe kuongea kukaa kuongea na mtu afu mtu mimi siwezi, ujue mjomba, afu mimi itanishinda, mimi sije kukaa kwenda kuongea ukweni, mimi ndo mara ya kwanza, kwa hiyo itanishinda mimi. Ndugu mwandishi, labda niweke sawa hichi kitu. Mimi katika ubini wangu, labda katika familia yangu, familia yetu, mimi baba ni Muislamu na mama ni Mkristo. Kwa hiyo mimi na matabaka mawili katika familia. Alafu na siku hiyo na huyo binti mwenyewe ni Muislamu. Umeona? Kama ni Muislamu, kwa hiyo ikabidi mimi sasa hapo inabidi mimi hapa niangukie katika dini ya Kiislamu sasa. Japokuwa mimi bwana mamangu alipimia mamangu, yani hata mimi nilikuwa napenda sana kufuata dini ya mama. Maana mama mimi kipindi hicho nilikuwa napenda sana Ukristo. Yaani mamangu mimi alikuwa akienda kanisani, mimi nilikuwa napenda sana Kristo. Yaani kwamba mimi nilikuwa, yaani damu yangu yenyewe ilikuwa napenda sana kuwa katika dhehebu la Ukristo. Ila kutokana na vitu nilivyokutana navyo nikaona na ule mwanamke na ule binti nilimpenda, naye akanipenda, na binti wa Kiislamu.
Kwa hiyo napelekea sasa mimi ni bwana naangukia katika Uislamu. Umeona? Kwa hiyo bwana mjomba kanigia kanzu, kanigia udani, ambao ni barakashia, kilemba, tukajiandaa, tunatoka sasa. Safari ya kutoka hapo Mikumi mpaka Mahenge ni mbali, ni una umbali mrefu sana. Alafu kumbuka tuko na pikipiki mbili ambazo tulipewa na mama zile za kufanyia kazi ya kuingiza kipato. Hizo pikipiki mbili mimi nilikuwa nangu moja na mjomba alikuwa na kwake moja, ambazo ndio usafiri kwa unaotumia kutoka hapo mpaka kufika katika hicho kijiji cha Mahenge ambacho binti ndio kwa anaenda kujitambulisha. Tumetoka saa 4 mchana mpaka saa 7 na sisi tulikuwa sehemu moja panaitwa Lupilo. Wakazi wa Morogoro nadhani ile wakazi wa Morogoro sehemu hiyo wanapajua. Tumefika Lupilo pale tumekula, tumetoka tena pale tukaanza safari nasonga bado. Tumevuka Idete, tumevuka Ilagua mpaka Malinyi. Tulipofika sehemu moja kutoka Malinyi pale, tulipofika Malinyi tukasogea mpaka Mtimbila. Mtimbila wakati tuko njiani, kuna kwa mbali ni kuna mzee mmoja alikuwa anatembea kwa mwendo wa miguu akiwa amebeba mkongojo na kibegi kama kibriefcase kidogo. Afu yani mzee kama ni unajua kama wazee wa bushi bushi polini bwana. Yani ukiwakuta mazingira hayo yani wewe kuta ya ovyo sana, yani kwamba ukuta mzee mara kote imechanika mara nini, yani kuta kwamba yani yupo rafu sana. Kwa hiyo bwana yule mzee yani kwa ilivyoona kwa mbali tu. Yani kwanza yule mzee unajua bwana mazingira ya kijijini bwana mzee kama unaweza kujua kwanza mchawi. Yani kwanza mimi najua kwanza ni mzee ni yani nikajua ni mchawi kabisa. Yani ni yani wachawi kabisa kijijini. Yani kuna wanganyia ndo hawa. Maana kizee jinsi kwa kimevaa na jinsi kilivyo, nikajua sio mzee huyu ni mchawi. Na kama sio mchawi mzee mganga. Maji si utembeaji wake na kote yani imechanika chanika, yani kavaa ni yani ovyo, yani kwamba eleweki yani kizee. Yani yule shari yani mwenyewe kwanza yani ukimwangalia tu kwani ukimwangalia tu unajua sasa mzee mchawi. Unajua kuna wazee fulani sasa ukiangalia mazingira waliokuwepo kuwepo hivi mazingira jinsi walivyo, yule sio mzee mchawi. Yaani kuna mazingira anajiweka yani. Nikaona ila nikumbuke kuambia vijana wenzangu bwana, maisha ya usela bwana. Yaani hapa nilikuja kuona maisha uni sio maisha. Yaani nilipokuja kuona kabisa maisha, yani maisha uni unapotea yani kwa dakika sifuri. Yaani malengo yako yote yanafutika. Ya nikaona da kabisa yani hiyo nikaona kabisa hii ujana ni ndo maji ya moto. Yaani ukisikia ujana maji ya moto ndo hii. Yaani ukisikia ujana maji ya moto ndo haya. Yaani ndo wale nikuta mimi sasa kupelekea mpaka leo maisha uni basi mimi nayachukia kweli yani. Yaani nakumbuka yani napenda kuambia vijana wenzangu bwana, kuna hatua tunapofikia, kuna hatua fulani tunapofikia tubadilike. Tunani tubadilike, hata tubadilike sana tu. Tafute maisha, tafute hela. Ila kuna vitu vingine havifai katika jamii. Wala vimpendezi, yani wapendezi, yani mpendezi hata Mwenyezi Mungu mwenyewe havimpendezi, jamii yenyewe haipendezi. Kwa hiyo bwana, yule mzee ndugu mtazamaji, yani mpaka nikusema ni da. Yani kifikiriaga yani. Yani jiulizaga ni najiulizaga ni basi tunajiulizaga sana mara mbili mara mbili. Nashindwa kujua kwa sababu gani nilikuwa nafanya vitu kama vile au ni kitu gani kilinifanya mpaka nikawa na roho ya design kama ile. Hivi nikachukulia kama mimi ndo mzazi wangu akiwa anafanya naambiwa vitu kama kile, anafanya vitu kama kile, ingekwaje? Yaani ile roho nikopo nayo bwana sio roho ya kawaida. Sio roho ya kawaida. Yaani napenda sana kuambia vijana wenzangu, tubadilike. Tuachane kusema eti panyalodi, sijui nini. Hasa maisha panyalodi, yani panyalodi mnatembea wengi. Mimi nilikuwa natembea peke yangu, alafu nafanya nachotaka mimi. Ila sema maisha ya sasa hivi tubadilike sana. Maisha sio. Kuna wengi washaharibikiwa, achana na mimi tu. Kuna wengi washaharibikiwa kutoka mazingira haya nawaambia. Na mimi maisha yaliyopelekea mpaka leo mimi naishi maisha haya mpaka leo najuta mpaka na kule kutoa simulizi hii sehemu hii, kufikisha ujumbe huu sehemu hii na wengine wafikie. Ujue da mimi nifika hapa nimeona da leo nimetafuta chance kukutana na Bwana Mkoi na kunipa fursa hii, Samio Love na Fido waisambaze na kuwapatia ujumbe vijana wengine wanaosikiliza FM. Yule mzee bwana. Kwa hiyo mimi napenda kusema bwana, ujana maji ya moto. Tena ujana maji ya moto sana. Cha kustaajabisha, wakati mimi nipo nyuma, mjomba yuko mbele, yule mzee nikamwona ananyanyua mkono, anasimamisha zile, anasimamisha pikipiki. Mjomba bahati nzuri alikuwa mbio, alimpita yule mzee, ila mimi niko nyuma, ikabidi nisimame. Kusimama mzee akaa anaongea ni yani anaongea vitu ambavyo simuelewi, yani kwamba yani kwanza tunajua mzee ni kama meno yenyewe alikuwa hana, ni nesi kama meno alikuwa hana mbele.
Yaani anabana ongea kwa kubwabwaja bwabwaja. Sasa kati namwangalia nikajifikiria unaweza kuta mzee kama huyu ana mali. Mimi akili zangu sasa sio habari za kumsikiza tena anasema nini. Mimi ka habari yani hapa namwaza huyu mzee kuna kibegi amebeba nini? Kwanza kuta mtu kabeba mali, alafu anapishana na mali. Mimi nilichokifanya pale bwana, nikamwambia mzee unasemaje? Kumbe mzee ishara yake alikuwa anatoa anataka lift. Nikatoka pale nikaanza kumtamkia maneno machafu. Yaani maneno yote nilikuwa namtamkia uchafu ya kisela ya nini, yani kauli mbovu nilikuwa namtolea pale, ni kauli za ajabu. Yaani mpaka mzee mwenyewe aliona, yani alijuta kwa nini alisimamisha pikipiki. Yaani mwenyewe alijuta. Yaani mzee alijuta sana. Kwa hiyo bwana yule mzee mimi nitokea pale nikaanza kumtukana matusi mengi sana. Tena matusi. Nikamwambia mzee, wewe mzee. Oh no, uzee au ndo ushoga mpaka uzeeni nini? Au unataka kuolewa upate bwana kijana? Maana kana wewe mzee unatafuta bwana kijana ongo. Yaani sasa nikawa namtolea ni matusi, mzee akashangaa. Huyu bwana ananiambia hivi, nikamwambia mzee vipi? Hivi sasa mpaka bwana wako sasa mpaka unaye mpaka sasa hivi bwana wako mpaka sasa hivi umempata bwana kweli? Sasa ikawa pale tena sasa pale mimi nataka namletea sasa usela ule mzee kwanza nataka, yaani shida yangu kwanza nataka niangalie kile kibegi, yaani akili yangu ipo kwenye kile kibegi sasa. Ambia mzee, hebu acha ushoga. Acha ushoga, hebu njoo. Basi nikamvuta yule mzee, bahati mbaya za mzee alikuwa ana balance akadondoka chini. Kudondoka chini kulikuwa na vumbi. Mzee kudondoka chini, mimi nikakamata ile begi kwanza nikafungua. Sasa kufungua begi naje ushangaa cha ajabu nakuta vitambaa tambaa, sijui nakuta sijui nini, miwani, yani nakuta vitu vya ajabu ajabu, yani kama vitu vya kufungani kama uchai uchai, sijui nakuta maharage maharage yani. Yani nakuta sasa mjomba kule anasisitizia wewe bwana tuondoke. Achana naye wewe mzee. Umeona? Sasa mjomba kusema kweli mimi kunizuia vitu vyangu ninavyofanya sometime hawezi. Sasa utakuta sometime labda akinikuta labda mimi mwenyewe ni amu kumsikiza ni nimwambia bwana tuondoke. Wakati mjomba anasisitiza tuondoke, mimi nikafungua ile kibufu kesi nikaangalia ndani nikakuta mna kuna vitu vitu kama vya shamba shamba tu, yani vitu vya unajua wazee wa kijijini bwana, vitu vya ugoro sijui nini, yani vitu vya ajabu ajabu tu, vishilingi shilingi vya zamani. Yule mzee wakati ametoka chini akaana analia analalamika, analalamikia mimi huku anapiga piga kelele kelele yenyewe, si unajua mzee bwana piga kelele hata asikiki eleweki. Yule mzee kunyanyuka pale ilikuwa shida sasa. Yaani unajua mzee umri ukifika kuna watu fulani hata kunyanyuka ile mtu kunyanyuka mwenyewe akawa hawezi. Basi mjomba akaniambia bwana tuondoke bwana, mbona unafanya vitu vya ajabu? Basi mjomba akaniharakisha bwana tuondoke. Bwana tuondoke, tuondoke. Nikaona sasa mzee katika kile kibufu nikaona hamna kitu. Nikamwambia mjomba tunaondoka, basi kile kibufu kile nikamrushia. Sasa kata kile ninamrushia mzee naona akashikilia mfukoni, akasema wazee wanakuwa wajanja ujue. Basi wakataka panda pikipiki kaona ngoja sio kweli, nikaingia mfukoni mzee. Sasa mzee ameng'ang'ania mfuko, nikaona kuingia mfukoni nakuta shilingi 1000 kama na 200. 1200 nikaona sio kweli. Mimi 1200 nikaichukua. Kaichukua nikamsearch kweli yani. Nini nimemsearch. Sasa namsearch ile mzee yenyewe nguo yenyewe alikuwa amevaa imechanika. Umeona eh? Wakati navuta vuta hivi ikararuka ile nguo. Ile nguo ikachanika. Yaani pale yenyewe nikachukua ile hela kilo mbaya, nikatoka nikamwacha mzee pale chini, nikamtupia na vitu vyake pale. Mimi nikawasha pikipiki, tukawa tunaondoka. Mjomba akaniambia, sema mjomba umezingua. Ngambia wewe twenzetu bwana. Kwa mjomba yani mjomba kama alikuwa ni kile kitu hajafurahia, ila mimi ndio nikaona fresh tuondoke. Kwa hiyo safari ikaanza tunaondoka. Ila changamoto bwana katika changamoto ile kwa hiyo mzee siku ile, yani mpaka leo kilifanya mpaka mimi nafika hapa kwa bwana Mkoi, yani kukutana Mkoi na kukutana FM kama leo na kutoa kitu kama hichi hapa. Yule mzee bwana, mimi katika dhambi nimepata, lakini kwa yule mzee bwana, mimi mpaka leo nasemaga yule mzee bwana, ile dhambi ndio ilikuwa dhambi ambayo nahisi ilinitesa sana ile dhambi. Maana nilifanya vitu vyote lakini ile dhambi hii kitu imefanya bwana mpaka leo roho mimi inaniuma. Maana wakati kwanza kabla sijaondoka pale nimechukua pikipiki. Unajua bwana, nilivyochukua pikipiki kwanza mzee alivolala chini. Mimi pikipiki bwana naanza nilimchorea kwanza pale. Si unajua bwana maisha ya ujana bwana. Ile pikipiki nikachona kana timu vumbi pale. Nimetimua sana vumbi pale mzee, basi ile nikakuta mzee nikabaki yani hata tulipoingilia hajatuona nini. Mzee kaloa vumbi mwili mzima yani. Yaani kuta ile vumbi nilivyotimua alikuwa na vumbi kali sana, nikamchonika nikanachola na ile pikipiki ili nimtimulie vumbi yani. Kweli bwana tumetoka tulivyotoka na mjomba ananilaumu njiani, ila nikamwambia mjomba habari hizo achana nazo. Kumbuka msikilizaji, safari hiyo inatupeleka sisi ukweni ambao tunaenda kujitambulisha. Kwa mjomba akawa Alafu nikamwambia mjomba, mbona waza nini mzee nyewe asumbui bwana, sisi shafanya dwanzi kibao wenyewe mzee tu asumbui, achana naye. Ona mfagilia mzee kama yule bwana, ona sana anasumbua kama uchawi wake si wa. Mjomba ona hivyo nachukuliaje mjomba? Mjomba akaniambia sawa, lakini wazee kama wa huku huwezi mjua mtu, unajua unavyomfanyia mtu kitu wale ni wazee, unaweza ja kupata lolote bwana, wewe kama anataka kuloga aloge. Basi mimi nikaana unajua muda huo mimi haki yani roho yangu bwana mimi imeshachafukwa. Yani mimi bwana mimi nilikuwa nikifanya jambo langu. Yani mimi siwazagi chochote yani. Ni kama chochote anachokufanya afanye. Mjomba akanisinga, nikamwambia mjomba wewe tulia. Hiyo kazi mimi nionyesha wewe kazi yenyewe kwanza mzee ana hela, hana chochote, wewe usiwaze wala nini. Sisi hapa wote ondoke. Yaani hapa cha kwanza mjomba mimi nawaza huko ninapofika huko mjomba naenda kusemaje? Akaniambia wewe mjomba swala kwenda kule mimi niachie mimi. Maana wewe ninavyokuona mjomba wangu wewe niachie hilo swala mimi. Wewe tulia, mimi nakaa nalimaliza hili swala. Anko nikamuuliza hivi mbona ukifika huko ukweni hivi hamna kuna maswali gani wanakuuliza labda mwana tunataka kumuoa vipi yani kuna maswali gani wanakuuliza? Kama akaniambia wewe ukifika pale tulia. Mimi nimeenda pale mimi ndo naenda kwa mali wewe na maliza tulia. Ina maana mimi wewe pale ukifika pale tunasalimia nini safi nini. Kwa maswali mengine yote mimi nitajibu, nitajibika. Kama mimi najua wewe jibu jibu, yani wewe kuna kauli ya kumjibu mtu una. Kwa mimi wewe tulia. Mimi yote na swali namaliza. Yaani mpaka namaliza. Yaani swala bado ikifika bado nachukua tumchukua mke tunaondoka. Ila maswala yote niachie mimi. Niachie mimi. Nikamwambia basi fresh mjomba. Mjomba kumbuka hapo yo wakati tunaenda ukweni bwana. Hiyo kazi nilivyoacha mjomba bwana hapo sasa wakati naenda ukweni sasa mimi huku katika kichwa changu najifikiria nitapofika kule jinsi ni yani jinsi mazingira jinsi nilivyo mimi, afu nikifika kule kama unakuta labda nikajiuza wanaweza kuta labda familia kwanza sehemu moja kufika unajiuliza watanichukuliaje mimi nikifika eneo hilo, watanichukulia vipi? Ila nikanawaza nikasema poa, huko safari naenda kweli, tumeenda. Sasa muda unazidi kwenda. Sasa kuna sehemu kumbe sehemu yetu tulipofika alipotuelekeza tulipitiliza kama kidogo, yani kama miguu 20 hivi. Tukapiga simu kama mbona sehemu na tufike hapo mbali. Tukapiga simu akamwambia tumefika sehemu moja, kuna kibango fulani hapa, kuna duka la jumla hapa pembeni hapa, tupo hapa center hapa. Akamwambia shuka chini, mmepitiliza ni hapa nyuma kidogo. Akamwambia basi kaa barabarani tunarudi. Kwa tumekaa baba, tumefika pale mingi, tumefika nyumbani. Kama unavyojua bana, mazingira ya kijijini kuna vinyumba vya misonge sio nini, yani kama mazingira ya kijijini jamani, nadhani wengi mnajua yani. Na bado kipindi hicho mji bado, yani kwamba ni muda mrefu. Umeona? Kwa hiyo bwana, nilipofika pale bwana, kutokana na mazingira nilivyowakuta, nimekuta wana tafrija nzuri, wanakuta wanasherehekea yani. Wana kimziki. Watu wapo kibao pale. Sehemu ya wageni kufika tumeandaliwa vizuri. Kwa nikuta mazingira pale tumekiwa mazingira mazuri tu ambayo ya kufikia. Mwenyewe nikaona sasa kama sio kujitambulisha bwana, tumefikia sehemu hii, tumefikia hivi. Je, siku kama kuja kuoa inakuwaje? Mwenyewe nikaona yes. Nikaona leo kweli hapa ukweni. Yaani bwana, mtu umefika, yaani umefika unapokelewa, yani kujitambulisha tu umepokelewa kwa shangwe. Japo hajajulikana, yani ogopa hiyo sehemu unapoenda ujulikani unaenda ni mtu gani, alafu unakuta watu wana furaha ajabu. Yaani wamekuona tu na kusherekea. Kweli mimi ni kitu nimependezwa nacho sana, nikaona yes. Kilinipendezea sana. Nikaona tukashuka na pikipiki, tukapaki pikipiki. Basi mashemeji wakina nani tulipokelewa kwa furaha, tukakaribishwa, tukakaa kwa tunapiga piga story. Basi wakatuambia hapa tunamsubiria ni baba wa mtoto. Umeona? Baba wa mtoto yuko njiani, anakaribia kuja, yupo njiani. Ila muda sio mrefu ataingia, maana alipoenda ni kijiji cha tatu nyuma hapo, atakuja muda sio mrefu. Naomba mvute subira, tumsubirie. Maana ni mtembeaji kwa mguu, hana usafiri. Tukasema sawa, hamna shida. Hata akija saa moja, yani kwa sisi tukasema hamna shida yoyote, yani sisi tutamsubiria mpaka atapofika. Tumekaa pale, piga story moja mbili tatu.
Tumeletewa na chakula pale mchana huyu jioni ile tumekula na story za pale zikawa zinaendelea. Kwa hiyo nikaa nimetulia na mjomba. Sasa mzee akija hapa, nikanamuuliza mjomba, sasa mzee akija hapa akiniuliza wewe ndio muuaji, mimi nitamjibu vipi ujue? Na jinsi nilivyo unavyoniona mjomba, hii sura ina makovu kovu hivi. Ataniuliza vipi huyu, wewe ndio muuaji mwenyewe, sitakuwa miausho atanikataa huyu mzee huyu. Kaambia hamna. Wewe tulia, amesha kwamba namaliza. Sasa mimi kwa wakati mimi mwenyewe sura yangu najijua, ni sura yangu kidogo yani na makovu makovu ya ajabu ajabu yani. Yaani mkiniangalia yani unaweza kujua, yani ukiniangalia tu unajua sasa mwizi. Yaani ukiniangalia unajua sasa muuni afu mwizi. Yaani kwa ukiniangalia tu mwenyewe unajua uso mtu mzuri. Kwa hiyo nikawa na wasiwasi na kile kibakasha nilichokivaa. Maana vaa kibakasha mimi nilikuwa sivai kama ni kwa nilichokivaa kwanza nimevaa kiajabu sana. Unajua bwana ujana eh. Kaa nimetulia. Tutamsubiria baba mkwe. Mekaa muda umeenda, muda unazidi kwenda. Baada ya dakika chache nikahisi watoto wanashangilia. Wanaanza kuita babu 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 babu. Wajukuu wakaanza kuita babu. Wakasema ndo baba huyo anakuja, jiandaeni. Watu wakajiandaa, katafuta sehemu ya kukaa, sisi tukaa tumetulia tunamsubiri. Sasa wakati kwa mbali mimi naangalia hivi, namuona sasa kwa mbali naona watoto wanamkimbilia, wanakimbia babani kuangalia vizuri, na yule mzee ndo anamkimbilia. Nikasemaje? Kwani yule mzee huyu ndo baba hapa nyumbani? Basi wakati tumekaa pale, kwa ni nafsi nikanajiuliza, huyu mzee mbona kama ndio nilimfanyia ukatili kule nyuma kule tulipotoka? Nikambonyeza mjomba, nikamwambia mjomba, hebu angalia kule mbele. Yule mzee mimi ndo nilimfanyia mazingira yale, alafu ukicheki huyu na sina inavyoonekana huyu ndo baba mkwe, inakuwaje hapa? Mbona kishanuka? Mjomba akaniambia wewe tulia. Acha mapepe tuli. Nikamwambia natulia vipi? Hivi kama ni wewe mtu na mfano kama Fido, hivi ukivaa viatu vyangu kama ni wewe ungekuwa ungefanyaje yani? Hem, jaribu kuvaa viatu vyangu kwanza, kama ni wewe tu ungefanyaje? Mjomba akaniambia, nitulie. Sasa nikaona kutulia kwa muda ule. Nikaona hapa sasa, nikamwambia mjomba sikiliza. Mimi hapa mimi naondoka. Mimi hapa natembea mjomba, mimi sikai. Kweli muda ule mimi nikataka kuondoka muda ule ule. Muda hapo nini mjasho linatoka ujue hapo. La hofu. Nikaona hapa nikishanuka. Na mzee nilichofanyia kule nyuma, yani kitu cha ajabu. Alafu mzee mwenyewe anakuja na shangwe. Akija kinikuta mimi nilichomfanyia pale inakuwaje? Nikamwambia mjomba mimi naondoka. Basi nataka kuondoka, mjomba ananituliza, ananiambia usiondoke. Usiondoke. Kila nikitaka nikaona hapa sio kweli. Kwa hiyo bwana pale mjomba akawa ananisi nitulie kwanza. Sasa dakika mwisho nikaona mimi mwenyewe nimekaa nimefikiria, nikaona poa basi ngoja nitu. Kweli pale mimi nikanuna kweli, yani kanuna. Unajua bwana Nikaona baridi. Yaani kwamba mimi maisha yangu kwamba jinsi mwenyewe jinsi nilivyo kwanza nikaona poa. Nikaamua kutulia nikanuna. Katulia pembeni na kweli mjomba nikamsikiza mjomba. Nikaa nimetulia. Mzee kafika hadi pale. Fika pale mzee. Kwa mzee kakaribia pale kakaa kwenye kiti. Mzee akaomba maji aletewe. Mzee akaletewa. Wakati tafrija zinaendelea pale, bahati nzuri mimi nilikuwa nimeinamia kwa chini sasa. Sasa yule mzee kama alikuwa anamwangalia mjomba, na si kama alikuwa anamfananisha fulani hivi. Wakati nimeinamia kwa chini, sasa mzee wakati amekunywa akanywa maji pale akamaliza. Akamaliza akaletewa chakula pale akala. Ila mzee pale kuna mtu yani kuna watu hawa tu yani kama mzee kuna yani kuna kitu yani kwa sababu mimi nilikuwa nimeinama ujue. Kuficha aibu yani nilikuwa yani kuficha ile aibu mimi nilikuwa nimeinama kwa chini. Sasa wakati kuficha aibu nimeinama kwa chini, yule mzee yani alikuwa anatuangalia kwa kutufanisha. Unajua maana mzee macho sio ya kuona kusema anaona vizuri kwa sana. Ina maana kwa uangaliaji wake anaangalia kwa kufanani kama anafananisha fulani hivi. Yaani kama nimeshawaona yani kama semaje tuangalie yani aje niangalie usoni vizuri. Na wakati nakumbuka mzee amaliza kula, kuna msemaji wa familia upande wa kike. Akasemaje? Akaanza kumuuliza, akamwambia mzee, wageni hawa ni wageni wetu, wamefika muda mrefu sana hapa. Na hapa alikuwa anakusubiria ni wewe. Na sisi umefika, jambo hili litapata kuzungumzika. Maana amekusubiria kwa muda mrefu. Hawa ndio wageni wetu. Na hawa wamekuja kwa sababu Nimefika hapa kwa sababu ya binti yako. Na amefika hapa ni kujitambulisha, ni utambulisho wa binti yetu. Yaani utambulisho wa binti yetu. Ina maana binti yetu sisi amempata mwenzake, na mwenzake leo kafika hapa, basi amekuja kujitambulisha. Basi mzee akauliza, samahani msikilizaji, wakati ile tumekaa pale na yule mzee, wakati yule msemaji wa familia anaongea, sasa mimi muda huo nilikuwa nimeinama. Bahati nzuri na ule udani nilikuwa nimevaa, basi ukawa unanizuia. Sasa maana nimekaa hivi, baba mkwe yupo hapa, mimi nipo hapa. Ina maana mimi nikinua macho hivi ananiona, tunapigana macho kwa macho. Sasa nikaona aibu sasa mimi. Na hapo muda huo natetemeka, naona huyu mzee kama hapa mambo yote yanaharibika, yani sasa hivi anikinua akiniona. Sasa nika wakati na nyanyuka ile, unajua nanyanyuka kimtindo sasa nikitaka kuniona narudisha kwa aibu, narudisha macho chini. Yaani mzee ananikazia macho, yani mzee pale ananikazia macho huyu. Yaani kwamba kuna kitu anakihisi, anakijua hicho hapa ni. Sasa mzee pale hata kuongea anashindwa. Yaani kwamba amenikazia mimi macho. Sasa mpaka unajua watu wengine sometimes wakawa wanashangaa mbona huyu kamkazia sana macho katika familia pale. Umeona? Kwa watu wakawa wanashangaa kuhusu swala hilo. Ila mimi nimenyamaza tu kimya yani. Mjomba ndo akawa anaongea nao pale masuala madogo madogo ila mimi nipo kimya. Basi bwana msikilizaji, mimi wakati tumekaa pale bwana, mzee kabla ya yote kwanza aliuliza, sawa nimekubali, ila huyo mtu anataka kumuoa binti yangu ni nani kati ya hawa wawili? Bahati nzuri familia kiujumla alikuwa anajua, mimi walikuwa wananijua. Akamwambia bwana, muoaji mwenyewe ni huyo hapo alivaa udani ambao ni kijana huyu. Sasa msikilizaji, wakati wale wanamtambulisha mzee kwangu, bwana ni huyu. Sasa mzee, kumbe mzee ashanijua, kama alishanijua muda mrefu tu kwamba huyu ndio ule jamaa alinifanyia tukio kule. Alafu licha ya kuficha sura wa muda mrefu, ila mzee bwana ni mzee ni mzee. Yaani bwana wazee wa zamani wazee wa zamani tu. Yaani mzee ashanijua kitambo, anitoka nafika tu ashanijua. Yaani alikuwa ananiangalia na mara alikuwa ananiwazia afa nifanye nini. Yaani kwa pale mzee alikuwa ashanijua kwa kila kitu. Ina maana mimi najificha na nimeona machini najificha, kumbe mzee pale mimi nilikuwa na hamna chochote ninachokifanya. Mzee alikuwa ashanijua. Kwa hiyo alivyonionyesha ni mkono, alivyoniambia ni bwana ni kijana ni huyu. Yule mzee alisema kijana huyu huyu, huyu ndo anakumwambia binti yangu mimi huyu huyu. Basi mzee pale akaanza kulia. Yaani akaanza kulia tena, akaanza kulia kweli, watu wakashangaa. Watu wakawa wanajiuliza vipi? Unajua pale ni yani kwa yani pale nijisikia aibu moja kubwa sana. Nikatamani nikimbie. Yaani pale nikatamani hata ni yani si nitamani vipi? Yaani pale mjomba yenyewe nimtamani kwanza pale mjomba hata ni yani mjomba kwanza pale nimtamata mjomba yenyewe. Yaani sio nimfanye nini mjomba, maana toka muda mimi nataka niondoke, lakini mjomba asababisha mimi mpaka nikakaa pale. Afu dakika mwisho pale nimekaa mimi naona aibu kubwa, maana mzee atakachokiongea pale mimi sio sura yangu nitaificha wapi. Basi mzee alianza kulia huku ana unajua kuna mtu anaongea analia huku anaongea, unajua ni kama mtu yani anaomboleza fulani hivi. Anasema huyu kijana mimi huyu wa kuniibia mimi huyu, ambao ila yenyewe nilifuata kama mshahara ili wajukuu zangu waje wale 1200, huyu ndo alobeba na aliniumia, yani alinitupia huyu kumwagia vumbi, unaona vumbi lote ile. Mimi ndo kanimwagia vumbi, kanipiga, kachukua nichukue ile hela ilikuwa mfukoni, huku mzee anaongea naomboleza. Na hapa yenyewe ninavyokuambia sina yani kitu nilichokifuata huko, huyu ndo alichokibeba. Kwa hiyo yule mzee alianza kuongea kwa uchungu, akimwambia mwanangu, mtoto wangu, nimekulea mpaka umefikia hatua hiyo, uenda kuchukua na kutafuta vijana wauni, wavuta bangi, wezi, unaniletea ndo naambia utaka kuolewa nao kweli? Yaani mzee alikuwa anaongea, yule babu alikuwa anaongea maneno ambayo mimi kusema kweli yaliniingia sana katika nafsi. Yani akamwambia binti yangu, binti yake, unaniletea matatizo mimi nyumbani, mimi huyu kijana unaniletea mimi wakunifanya mimi kama mtoto, wakunichukulia la yangu mimi huyu, wakunimwagia mimi vumbi, Yaani wakunifanya vitu walichonifanya mimi. Yaani sijui mimi toka nafikia umri huu mimi sija kufanywa kitu kama hicho hata siku moja. Toka nafikia miaka hii hapa leo na miaka 85 sija kufanywa kitu kama hicho. Ila leo ukijana ulioniletea eti ndo kama yaani ndo wewe ndo umeenda uliomchagua kuwa ndo atakuwa wewe. Kwa hiyo yule mzee akana mwambia binti yake, huyu mimi hakuniambia mimi huyu mimi. Huyu kijana ananiambia mimi ni shoga. Huyu kijana ananiambia mimi natafuta bwana, mimi nifanye mke wa pili. Ina maana huyu kijana anataka mimi akuoe wewe. Wewe yani wewe mke wa kwanza, mimi ni mke wa pili. Huyu kijana mimi kuniambia mimi maneno hayo. Huyu kijana mimi kuniambia mimi ni mke wa pili mimi wewe. Mwanangu eh? Fikirieni jamaa, fikiria. Mimi huwa kuniambia mimi ni shoga mimi. Huyu kijana huyu anaambia mimi amfanya mke wa pili kweli? Ah, mimi kweli imeniuma hili. Mimi siko tayari. Kwa hiyo sasa mzee akasema, akamwambia binti yake, mimi siko tayari uolewe na huyu kijana. Yaani kwa mimi siko tayari kabisa. Huyu kijana mimi huyu wakunifanyia kitu kama hichi, wakunizalilisha mimi. Mimi kijijini hapa yenyewe. Ni nani asinijua mimi? Ni nani asinijua? Ukiuliza kijiji chote hichi, ukiuliza Mr. Kweka nani, unanipata. Lakini yani katika wazee kijiji hichi naheshimika na heshima zangu zote, sija kuchafuliwa kama hivi. Ila kijana wewe kunichafua mimi, alafu unataka kumwoa binti yangu, halo mimi leo siko tayari kabisa. Hasa muda huo mimi nimeinama chini, nimekaa nimetulia. Watu wamejaa, majirani wameshasogea hapo karibu. Ndugu jamaa, marafiki wote wamekaa wanasikiliza ile. Mimi hapo aibu, natamani nikimbie, yani hapo sina cha kusema. Watu wametuzunguka. Yule mzee pressure ilikuwa ni kubwa sana, na alikuwa kwa muda ule alikuwa na hasira. Kwa hiyo muda ule nimeinama, alinifuata, alinyanyuka pale, akaanza kusema, bwana, huyu amesema mimi ni shoga, mimi nataka niolewe, ni mke wa pili. Hasa mimi nataka ukijana, mimi nataka anioe. Achana na yani, nataka mimi anioe sasa hivi. Mzee akawa anavua nguo zile, anamwaga, yani kavuka, alivua ile koti akalitupa. Mzee unajua tena wazee, yani alibaki kifua wazi, alikuwa huko chini amevaa msuli. Yani bahati nzuri, yani bahati wali kuna wazee walikuwa karibu walimuwai, ila mzee akamwambia mimi nataka nioe huyu. Wamama nesi walikimbia pale kuhusu ile Somali kwa swala kustajabisha. Yule mzee alivua ile koti, alafu kilichofuata pale ni sogelea karibu pale pale, akasema mimi nataka unioe wewe, wewe usiniambia mimi shoga, nataka unioe mbele ya wajukuu zangu hapa na mahari yangu na utoe hapa hapa. Wewe unataka unioe? Nataka unioe. Anioe sasa. Mzee akavua ile koti akatupa chini, alibaki na msuli. Akana nisogelea sasa, nataka anione mimi sasa, huko analalamika anasema nioe sasa. Wewe unaniita mimi shoga? Mimi natafuta bwana. Sawa nioe. Nioe. Basi yule mzee akataka kuvua ile yani sasa anavua ile msuli anataka kuvua sasa. Bahati mzuri kulikuwa na wazee pembeni ambao walimkamata yule mzee, wakamwambia mzee, tunakuomba samani, tumia busara kidogo, punguza gazba. Basi wazee, unajua wazee wenzake, basi wakamtuliza, wakamchukua, wakanamsogeza pembeni, wakanampeleka ndani, wakaongea naye vizuri. Sasa wako walivyoondoka na yule mzee, kuondoka nao ndani, walivyoenda naye ndani, pale kabaki na baadhi ya watu wengine, wakina shangazi, wakina nani, tumebaki tunakaa tunaongea pale. Wakaenda mzee kukaa naye ndani kwanza kidogo, kumpunguza ghadhabu ili waweke mambo yawe sawa. Basi wakati yule mzee wameenda kuongea naye ndani, akatokea mama naye alikuwa sijui ni mamake mdogo yule binti. Akamuuliza mjomba, kwani ni kitu gani kilichotokea ambako mzee imefikia stage imekuwa hivi, imekitokea kitu kama hichi, mzee kupandi kuwa na hasira kali kama hivi, ni kitu gani kwani mlikutana naye mkamfanyia mpaka? Basi kulikuwa na mjomba pembeni ambao kuna mjomba wao nesi pembeni alikuwepo, akadakia ile mada akasemaje, hawa huwezi ukauliza swala kama hili wakakujibu kiufasihi. Sisi tutakaa na mzee, tutaongea naye, atapotuliza hasira tutajua chanzo ni nini, maana tukikaa tukiongea naye kutuambia ukweli uliokuwa halisi. Ila kwa leo tungewaruhusu, maana hii shughuli tusingependa kuwapa labda majirani faida.
Kweli wakaongea ile swala pale, watu wamekuja hapa kwa sababu ya kusherehekea siku ya leo, lakini siku ya leo imeharibika kwa vitu vidogo. Tusipende kuharibu vitu, tusipende kuharibu sana kutokana na mazingira yashatokea kama hivi. Tukipenda tuwaruhusu kwanza leo waende, ila kuna siku tukikaa sawa, tukishazungumza, tukishaleka sawa swala hili, tukishaleka sawa, tutapigia simu waje, tutakaa chini, tutaliweka sawa na tutaongea, mazingira yataenda. Ila kwa leo siku imeshavurugika na mzee kama mnavyomuona, tunawaomba kwa leo mngeenda, siku nyingine tungepigia simu mngekuja. Sasa wakati pale mjomba anamwambia bwana, kwa leo naomba nyewe mwenyewe nendeni tu, ila kama tulivyoongea tutapigia simu mtakuja na tutakaa tutaongea. Tukataka tumekaa pale kweli, tumenyanyuka tukatunaaga. Wakati tunaaga sasa, yule mzee mule ndani, wakati wanamtuliza mzee alipiga kelele kubwa sana kule ndani, piga kelele kama mara mbili hivi, mzee mara kimya, watu wakaanza kupiga kelele, mzee kafa, mzee kafa. Kwanza pale nikapagawa, nikataka kukimbia, maana pale jasho lile linitoka la hofu, alafu nikataka kukimbia, nikajiuliza ni nini tena, mbona mshahara msala unazidi kuongezeka? Nikaona mzee akifa tu, mimi hapa tena huu msala mwingine tena huu. Sasa wakati ule watu wanapiga kelele, huyu mzee kafa, mzee kafa. Sasa wakati kuna mama mmoja hivi, sijui mama yake mdogo, akatoka ndani akasemaje, huyu hajafa amezimia. Umeona? Wakachukua wakatafuta sukari, wanatafuta sijui nini, wanamfanyia huduma ya kwanza. Maana mzee alizimia tu. Hasa pale kidogo, yani kidogo nikasema ha, hasa wakati kuna alikuja mjomba akasema basi watu wasiondoke mpaka mzee atapokaa sawa. Pale nikasema wewe na mtu pale kila mimi nikamwambia mjomba, nikamwambia bwana mjomba, nikamwambia mjomba mimi hapa naondoka. Mimi nilichokifanya pale mimi. Basi wakati watu wanasema, ule mjomba anasema basi watu wakae kwanza mpaka mzee atapokaa sawa, basi nao apate kuondoka. Nikamwambia mjomba mimi hapa naondoka, mimi naondoka, mimi sibaki tena hapa. Mjomba akawa anasema ngoja wewe usiwe na wasiwasi, yes, tukae tusubiri mzee si atapokaa sawa. Nikamwambia mjomba, wewe kama unabaki, wewe kama unaamua kubaki hapa, huruma yako, umsala huu ukija kutokea huu ni wa kwako, mimi sipo. Umsala huu ni wa kwako, huu ni wa kwako, mimi nakuachia. Ina maana mjomba akawa ananituliza, yani tubaki tena pale pale mpaka mzee akifa je. Nikaona hii nikaona hili ng'anya hili. Mimi nikaamua nilichofanya pale, mimi nikakaa kwenye pikipiki, nikamwambia mjomba wewe kama unakaa wewe kaa wewe. Mimi nilichokifanya pale pale nikawasha pikipiki mimi nduki. Yaani nikicha mimi nikaondoka, mjomba nikamwacha pale. Amesimama. Ila mjomba baada nipo mbele na muona naye yuko nyuma naye ananifuata. Umeona? Nikaona basi ndo kipelekea mimi nikaondoka moja kwa moja. Ila pale nikaona pale maana ningebaki pale, nikaona mzee anaweza ingetokea angekufa. Mimi pale asingeniachia. Ingekuwa matatizo makubwa zaidi kwangu. Sasa wakati mimi naondoka bwana njiani sasa, nipo njiani wakati narudi sasa, akili yenyewe hapo ishahama. Yaani hapo mawazo, yaani hapo nini? Yaani sina raha kabisa yani. Nimefika mpaka nyumbani. Nimefika nyumbani. Yaani hapo ni yani kwa na yani kwamba unajua kuna yani kuna huzuni moja nilikopo nayo, nilikuwa najiuliza kwa nini, yani nilikuwa najiuliza ni kwa nini, yani nimkosea nini Mungu, yani kajisi kama mimi ni mkosefu katika dunia yani. Nikasina raha. Mjomba wangu mwenyewe siku hiyo kusema kweli, yani hakuwa na raha kabisa yani kwamba mjomba wangu alinichukia sana. Kwa hiyo bwana, mimi uni wangu bwana, mimi ndio ulionigharimu, uliofanya mimi mpaka yani kafikia hatua, maana siku hiyo nilivyorudi kutoka kule ukweni, nilivyorudi nyumbani, mimi yule mwanamke kusema kweli hakunipigia simu tena, wala kunitumia hata meseji chochote, mimi hakunifanya yani chochote. Mimi kutoka siku hiyo sikuwasiliana naye kuhusiana na kitu chochote kile. Sasa hivi nagharimu kama miaka 3. Kwa hiyo mimi maisha yale ya uhuni yalipelekea mimi nilikosa vitu vingi ambavyo nilivitarajia nitakuja kuwa navyo. Nitakuja nitakuwa na familia yangu, nitakuja kuendesha maisha yangu kama kawaida. Ila uhuni ulinifanya mimi nikakosa vitu vingi. Nilikosa mwanamke ambaye nilimpenda na alinipenda. Unaona? Kwa sababu ni maisha ya uhuni. Na isitoshe katika jamii yenyewe, jamii yani sipendezi, yani pendeza, yani sipendezi na jamii. Jamii hainifurahii hata kidogo. Jamii ilikuwa inanichukia. Kwa sababu jamii bwana, nilipatia kwanza ni majeraha makubwa sana katika mioyo yao. Nilikuwa amani kwa mnyang'anyi yani. Natumia sana visu, panga, bisibisi. Kwa wengi mimi nishawaumiza, wengi ni yani wengi nishapoteza yani katika Yaani nishawaibia watu wengi, nishawaumiza watu wengi. Kwa hiyo bwana, kuna mama wengi kama anavyosema labda Kinondoni, Moscow, mitaa Moscow, na mama kibao. Wamama kibao nadhani wengi wananijua. Nishafanya vitu vya ajabu vingi sana. Ila mpaka leo nashukuru Mungu nilipofikia, naomba wanisamee sana, maana nishapiga watu bisibisi wengi sana. Alafu nishakaba kina mama. Nakumbuka kuna kipindi fulani hivi nishamkamataga mama mmoja huyo. Huyo mama mimi nimtoboa, yani nimeshamtoboaga jicho mama mmoja. Alafu hiyo nilikimbiaga niendaga Mwanza hiyo. Yaani mtoboa jicho pale mitaa Magengeni. Alafu nilimchukuliaga milioni 30. Huyo mama alikuwa katika gari. Nimtoboaga jicho, umeona bwana. Nilivyomtoboa yule mama jicho, mwanae mwenyewe alikuwa na mtoto mdogo. Yule mtoto mdogo yule nilimkamata, yani nitaka nimnyonge, sema nilikuwa na sababu ni mdogo. Nikaona hawezi kutoa ushahidi wowote wa kusema chochote. Na yule mama ni kwa sura tu, yani kwa masura tu, labda kunionaga alikuwa ananionaga, maana nilikuwa napishana naye, sema labda kunijua sema napokaa labda mazingira. Nilivyo, maana alikuwa anaamka asubuhi. Sasa yule mama nilikuwa namvizia kila siku namkosa. Sasa siku hiyo ameamka asubuhi, anawasha gari, anampeleka mwanae shule, ndo apite na kaenda na anaendaga na kazini. Siku hiyo ndio ilisababisha yule mama nikam. Kwa hiyo bwana, katika maisha ya unyang'anyi, wizi, maisha ya uni hana maana. Mwisho wa uni utafanya uni. Mimi najua kuna washikaji zangu kibao mpaka leo. Hakuna muni alishafanyaga uni. Yaani akafanya uni basi ni wachache sana. Akapona. Wizi, ujambazi, hauwezi kufanya, yaani huwezi kuishi miaka mingi, utaishi miaka midogo na utakufa. Na jamii ikikuchukia basi ujue muda wako umeisha. Muda wote unakufa. Au labda unaweza kupata matatizo ukawa chizi. Umeona? Lakini namshukuru Mungu mpaka leo mimi na akili zangu na bado naishi. Kwa hiyo ningependa sana kuwasihi vijana wenzangu, hasa vijana sasa hivi tunaochipukia na tuliokopo katika level katika level. Kwa hiyo jamani, swala la huyu wizi, uhuni, kuvuta bangi usikufanye labda kuvuta bangi kabla kwa kufanya wewe ukajiona ndo muuni. Hapana, ishi watu wanavyotaka, badilika, kuwa mtu wa kawaida katika jamii, ishi na jamii vizuri. Unajua ndio kitu kizuri. Kiishi na jamii vizuri na jamii inakupenda na utapata mafanikio mazuri na utakuwa mtu mzuri katika watu. Ila ningependa sana kuwasihi vijana wenzangu, hata na wengine, mpaka hata na wadada. Kuna wadada sasa hivi wanavuta bangi wajifanya nao wauni. Pia wabadilike, tubadilike jamani vijana, tutafute hela, pata hela kitu kila kitu, tuachane na mambo ya usela, uuni. Kiufupi tubadilike sana tena sana. Mimi naomba sana vijana tuishi kama jamii inavyotaka, serikali inapotaka, inavyotaka na Mungu anavyotaka. Pia tuishi kwa amani na upendo, tusiishi kwa chuki. Asanteni sana vijana wenzangu, wasikilizaji. Asante sana Bwana Mkoi, pamoja bila kusahau Fido na Samio. Nashukuru sana ndugu zangu wa Mlimani mnaosikiza Radio FM Bora Lawama. Napenda kumsikilize FM vijana wenzangu wa Maplay, msikize FM mpate kujua na fundisho kwa vijana wenzangu. Ni kama kitu ambacho unaweza ukakichukua kikakuletea maarifa, kikakupa kitu ambacho leo na kesho unaweza kubadilika, ukajua kitu cha kufanya na ukajua njia za kupita ili kuishi vizuri na jamii na serikali vizuri. Yaani ukaishi maisha ambayo jamii inapenda, serikali inapenda na Mungu anapenda. Asanteni jamani. Asante ndugu Mkoi, nimepata hii chance ya leo, nashukuru sana.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.